Kwa seti yetu tuko na Afande Deeno, anajulikana kama Afande Deeno. Tutakuwa nasikia story yake as a young boy, a young child. Akakuwa paka karau. Tena sasa tunasikia sio karau. Mambo ni mingi, maana anachemsha mahindi, mtaa inamkubali, ma CSR projects anapiga, mara ako na meeting na nani. Afande Deeno ana mambo mob. So watch, watch, watch to the end of the podcast True Ghetto Story tujue more about Afande Deeno. So tuko close na Afande Deeno. But the most important thing ni kuwa subscribe, subscribe, subscribe. Ghetto Radio YouTube channel, share, share, share. Hizi ni stories za kuchange mtaa, za kufanya mtaa ijue kitu hawakujua. So kwa majina mi naitwa Majimaji, real names Julius Owino.
King Kafu, real name Nicholas Cheruiyot, mnanijua. Ni reformist mwenyewe mtaani, mimi najulikana.
Ndio hiyo.
Yes, I.
Afande Deeno Dennis Munyao.
Oh, Dennis Munyao.
Dennis Munyao.
Afande Deeno Dennis Munyao. Wow.
Real names.
Mtani gani meanwhile?
Mtaa sahii tunatulia Imara Daima Mukuru kwa Njenga. Hii ni Embakasi South.
Imara Mukuru.
Yeah, tuko hizo ndo area zetu.
Huko Embakasi South constituency tuseme tu hivyo.
Yeah.
Safi kabisa. Karibu kwetu hapa.
Shukran sana. Nimefurahia pia umenipiga invite. Yeah, to me it's a pleasure.
Okay.
Yeah.
I'm sure watu wengi wanataka kujua Afande Deeno ni nani? Who is Afande Deeno?
Afande Deeno ni Dennis Munyao, venye nimeanza kusema majina zangu real. Huyu ni kijana alizaliwa Dandora back in 1994.
First?
Phase 1. Hapo seniors. Sasa hii inaitangwa seniors stage hapo hivyo. Kuna kuanga na driving school inaitangwa seniors. Tumegrow Dandora mpaka I guess kitu class 5 6 hapo. Familia ikakuwa na mashida kidogo kidogo, tukaenda ushago. Ushago bado ni ghetto Kitui. Sisi tunaingilianga mahali inaitangwa kwa Vonza. Kwetu ni place inaitwa Kamanyi. Kamanyi iko karibu na soko kubwa inaitwa Kavisoni, hiyo ndio soko yetu yenye sisi tuenda. Side ingine soko kubwa inajulikana ni Kiusiani. So sisi tuko katikati ya Kiusiani na Kavisoni. Shule nimesomea shule kadhaa kadhaa. Primary nilianzia Kamanyi, after Kamanyi nikaenda shule ingine inaitwa Nzeve Primary. Hapo ndo nilimalizia class 8 2007. Form 1 nikaingia shule inaitwa Mutito Boys High School. Nikaenda mpaka kitu form 3, form 3 mzae akakuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa sana, ikabidi mimi ni withdraw. Nikaenda shule ya nyumbani inaitwa Kawongo Mixed. Hapo ndo nilimalizia nikapata Secon, nikakuja Technical University of Kenya, nilikuwa nafanya media. Nikiwa hapo media nilikuwa nafanya mambo ma promo. Hizi kazi majenzi wa kitambo walikuwa tunafanyanga hizo. Safaricom, Airtel, Guinness Get Booked, DStv zikikuja mtaani.
Ulikuwa na MC ama una activate?
Activate, mimi nilikuwanga brand ambassador wa ma street hivyo hivyo kutembea tembea tukiuza.
Oh, wewe ni ule MC wa mtaa.
MC wa mtaa. Sikuwa MC exactly. Kulikuwanga na ma MC, sisi tulikuwa tunafanya sales. Yeah.
Basi.
Kwa hivyo Afande Deeno pia ni salesman.
Salesman, mimi nimeuza sana.
Anaweza kuwa salesman, ni mtu wa media.
Yeah. Nikiwa hapo nikaangukia sales za Huawei.
Yeah.
Tukapelekwa Machakos Safaricom hapo hivyo. So nikiwa Machakos Safaricom ndo nikapatanga kazi ya polisi. Hiyo ni 2017.
Tulia hapo kwa polisi kwanza. Mpaka hapo Kafu.
Ehe. Tumezunguka.
Na umetoka mtaa Dando.
Tumetoka mtaa Dandora.
Na kama kawaida tunajuaga sisi wase wa mtaa tunajuaga sanse ni mtiaji.
Yeah.
Hata tutaki stori za kujiingiza usanse.
Kweli kweli kweli.
So did you ever dream kukuwa polisi ama nini ilikuvutia kwa kazi ya ukarao?
Uncle yangu ni mkubwa.
Of all the things.
Uncle yangu ni mkubwa wa DCI. Sasa yeye ndo DCI wa Machakos sasa hii.
Oh.
So yeye ndo alileteanga barua hiyo inaitangwa docket number. Ndo alileteanga nikaenda Kiganjo. Sikuwa nimedreamingi, sijai dream kukuwa polisi. Sana sana mimi nilikuwa napendanga kukuwa tu msee wa media. Sana sana nilikuwa napendanga kuwa DJ, ma MC, hizo vitu zote za entertainment zote nilikuwa nazipendanga sana. But along the way hiyo barua ikakam na tukadandia.
So ulishtukia tu ndio hii barua enda. Ulikuta tu kejani ni aje jo, ndio hii barua, hebu enda ukuwe karao kwanza.
Enda
Ya, walinipigia simu.
Hata recruitment hukuenda.
Nilienda. Nilienda Kakimea namba last.
Ulienda kwa kuna balance.
Nilikuwa kama the last people wase wa nyuma nyuma. Wase kutoka Siaka nyumbani.
Oh, sasa wewe ulitoka nyuma.
Sana sana. Nilikuwa kama wa mwisho na nikachukuliwa.
Na bado ukachukuliwa.
Nilikuwa tu nimeanguka kama mtu mwingine, kama youth man mwingine.
Nikasema tu hiyo tumejaribu na imepita, imepita.
Sasa ukiwa mtaa ile unaambia wasee unaenda recruitment, mabeste walikuwa wanakuchukuaje?
Nilisemanga kweli.
Unaenda kuwa mtiaji wewe.
Sikumbuki.
Ama hukuambia, walistukia tu wewe ni karao?
Hiyo recruitment ilihappen nikiwa ushago. Nilikuwanga ushago. Nakumbukanga, sikuambianga watu, nilikuwanga ushago. So tukaenda, kwenda tukaenda nika fail, nikarudi tena kazi. Na nilikuwa nimepatiwa ka off. Nikaenda Musii kidogo. Tukakaa kaa tukiwa Musii ndo saa recruitment ikakuja. Tukaenda kujaribu, unajua sasa mtu anatafuta kazi anakuanga amejiequip na vitu zake zote. Kujaribu si mimi nimefeel tu kawaida, nimejua mimi nimeanguka. So nikarudi tena Machakos. So nikiwa Machakos sasa ndo alikuwa alinipigianga simu akaniambia napaswa kwenda kwake, kwake ni Syokimau. Kwenda nikampata hapo na mzai. Wakaniambia barua ndo hii. Mimi kwanza nilikataa. Nakumbuka vizuri nilikataa, nikamwambia uncle mimi kazi mimi sitakangi. Sasa wakaniambia ni upime unataka kazi ya contract ama unataka kazi permanent principal. Enyewe nikaangalia ma contract zihuisha. Una bosi anakuambia kazi imeisha. Nikaona wacha yenyewe nichukue hii kitu. Let me go for it. Na nikaenda tukaenda training. Sasa ndo tukatoka tukiwa mapolisi.
Okay. So after kukua polisi kuna vitu ulipenda hapo ndani ama bado uliingia nikao sijisikii lakini wacha ni respect uncle alafu life venye iko. Kuna vitu zilikuvutia ukishachukuliwa ukafeel, oh, it's not a bad thing after all.
Okay, kwanza venye nilipatanga kazi, hiyo barua, sikuwa na regret juu nimepata kazi. Mimi nilijua nilifurahia sana juu nimepata kazi na nikashukuru anko kazi nimepata. Kazi ya polisi zile vitu nilipendanga sana ni kuinteract na watu na kusikiza mashida za watu. Mimi hupenda sana kusikiza mashida za watu. Hiyo kitu ilikuwa inanibambanga sana nikiwa kama sanze na kuokolea mavijana. Mimi hupenda sana.
Sasa kama uko pale kwa obia tunasikiza ngori.
Ngori. Ngori ni mingi sana.
Mtu amebitika na wife.
Hata watu wife wanabeat wazee. Sasa nikikwambia kuna wazee wananunuanga, they have to buy it from their ladies, their own ladies. Unaweza unakubali ama utakataa?
Siwezi kataa, mimi najua.
Wanaume wanapitia sana hivi kwa hizi familia.
Mbaya mbaya.
So hizo ni vitu nimelearn nikiwa kwa polisi. Wanaume wengi wanapitia. Na bado nikiwa kwa polisi nimelearn hii mambo ya GBV. Watu wengi hucause hizo GBV ni wanawake. Wanawake.
Wanawake ndo wana cause GBV?
Wanawake wana cause GBV sana.
Aje?
For example, acha nikupatie example na Afande Deeno. Unapata Afande Deeno amepitia grau, amechoka sana, hata labda hajapata kazi. Na kwenda kufika kwa nyumba anapata mama msee amembondea sana. Unaona?
Mama amembondea.
Amembondea sana, hataki story zake na hataki kubond, ama kidogo kidogo unapata wameanza kuvurugana. Hii kuvurugana inakuanga ni out of vitu labda bibi anataka. Unaelewa? Kama ameona best yake ametokea nje na style mpya ya nywele ama kanguo mpya na mzee hajambuyia, unaona? So ile arguments, kuvurutana vurutana, unapata mzee amepiga bibi. Ni out of misunderstanding, out of kutokupatia mzee partner wako enough time, kutokuwa patient. Boss, Muri ametoka ameenda hustle, amepata pesa kidogo, ile pesa tumekula imeisha, hatujalipa rent. Unapata boss bado ako na pressure, unaelewa? Bibi naye bado anampiga pressure.
So unasema Afande Deeno, according to you, ukiwa karao hapo maobi, unaweza conclude kuwa major cause ya GBV in Kenya, especially kwa mtaa, wamama ni wachokozi.
Wamama ni wachokozi. Kaa na hao wanaume kaa na hao madem, kaa na hao maboy, kaa na mwanaume behind the curtain.
Hapo neno kweli. Hapo nayo hapo nayo.
Watakueleza vizuri. Unajua mimi nilikuwanga msee open sana kwa raia. Na wasee wengi walikuwa wanani reach, wananiongelesha kuhusu vitu fulani fulani fulani, wanataka advice. Nakwambia GBV mingi, a big number ni mademo ndo wanaanzisha. Ndo wana cause kuchapwa, ndo wana cause breakups kwa hizi familia. This is a plain truth.
So
Sikudanganyi.
Lakini si unajuanga kuna ile ughetto, ile dem ghetto lazima umbeat ndio.
according
Si unajua hiyo design pia kuna hao madem wetu hawa ghetto pia wako na ile, yani unajaribu kumtoka mpaka unaenda kutoka unafungua mlango lakini bado amekuvuta.
Yeah.
Nipige.
Yeah, nipige sasa unaona vitu kama hizo.
Ndiye ajue anapendwa.
Na hizo boys ametoka mjengo na hajapata pesa, hajalipwa na foreman. Sasa na mimi unakuja hapo unaniambia nipige, nipige, mimi nimekuondokea nipige, nimekuondokea nipige. Sasa si utapewa chenye unataka.
So unaona kiwewe, speaking from authority, Kama sitaki kukuita ex police. What is the solution? Juu ni kitu serious. Si kitu ya kuangalia ikae. What is the solution to, tena niweke hivi, to save our women, our girls?
Even the boy child.
Even the boy child.
Yeah. Msee aelewe msee mwenzake. Understand your partner. Regardless of the situation, understand your partner. Kitu ya pili, stop copying your friends. You know, hii sasa ni kwa mademu. Mademu wache kucopy mabeshte zao. Kitu ya tatu, both partners either one of them, kama kuna msee anatumianga madre, wapunguze. Because utapata a normal boy, sasa ni kwa wanaume. Mwanaume normal mwenye atumii madre ni ngumu sana apige avurugane na bibi yake. Hata bibi yake akiwa kisirani aje. Lakini ukipata msee anapiganga mangwai kidogo tu, msee wa pombe kidogo tu, washaanza kuvurugana. So understanding kwa relationship ni kitu ya muhimu sana.
Drugs.
Kitu ya pili, stop copying your friends. Kitu ya tatu, wase wapunguze madre.
Hiyo mademu wako nayo sana.
Yeah.
Unaona best yake wamechange labda TV, labda alikuwa na 32,
Nini hiyo?
Anataka 64 kwake, anataka 51 kwake.
anataka 65, anataka 64.
Unaelewa?
Unajua hiyo ni ngori.
Na hiyo ni ngori. Hatujashiba, hatujalipa rent. Na unataka
Uko kwa single room, bado anataka 65 inch.
yeah, I always make.
Mtaiweka wapi? Watu wa kulala yenyewe inawalemea.
Yeah. Yeah. Wase wacha kupandisha class.
Kuna
Yeah, mademu wacha kupandisha class. Kama ulinipenda nikuwe navalia kala. Kama ulinipenda bila, tuvumiliane bila mpaka ile siku nitakuwa nayo.
Okay.
Yeah.
Job ngumu lakini hey, some solutions hapo. Na turudi tu nyuma hapo. So, life as a police in Kenya, experience yako.
It was a nice experience. Nimetembea kwingi sana. Kenya Police imenisaidia nikatembea. Sikuwahi jua kama siku moja ndafika Garissa. Sikuwahi siku moja kama ndafika Bondo. Sikuwahi jua kama siku moja ndafika Kala. So kazi ya polisi kwanza imenitembeza. Secondly, kazi ya polisi imeniconnect na watu wengi sana. It is through police tulipatana pale MCC. Singejua kama nitapatana na Majimaji, unaona? Kazi ya polisi pia imenipatia discipline. Nimekwambia mimi nimezaliwa ghetto Dandora. Tunajua watoto wa ghetto venye wanakuanga. Venye tulipelekwa Kiganjo pale, unajua kiboko pale ni lazima. They instill that respect, discipline in you. Uko na ile discipline ya kuzaliwa. Wanaona itoshi, wana instill discipline. Na pia kama sasa hivi venye narauka mapema hivi, ingekuwa raia wa kawaida singekuwa narauka mapema. Imenisaidia before hata alamu yangu ilie, mimi nakuanga nishaamka. 3:20 hapo mimi nishaamka 3:30. Yeah. So polisi mimi imenisaidia vitu mingi sana. Yeah.
Na nini uliona mbaya huko sana?
Pesa. Hakuna pesa huko. Na hiyo kwa rasi raia.
Uko unapiga hesabu na ni sanse nimetoka mtaa Dando. Acha sasa nitumie opportunity. Nikula hizo machuo mchuo nilikuwa najuaga za mateams. Na huko hiyo warudia
Naturally mimi si uko hivyo. Mi hulemewa kwa rasi raia ndo nipate pesa. Mi hupenda kukula tu soft. So mi hulemewa kwenda tu nimekushika unipatie 10K. Mimi napenda nimekushika Yesu kwa makosa. Umesema uko na robe, hiyo ndio robe nitachukua.
hapo sasa.
Mimi niko hivyo, mimi kivyangu mimi niko hivyo.
So marobe na uliokota.
Nilikuwa nakula vizuri. Siwezi danganya. Marobe robe, hiyo pesa kidogo yenye raia ananipatia out of hizo heart willingly, hizo nazo nilikula. Lakini za kupush, una push mzee, unashika kijana wa nduthi, nduthi ni ya mkopa, ni ya loan, unaelewa? Ule kijana anakaa maisha ya loan, nduthi ni ya loan, kwake nyumba ni ya mabati, unaelewa? Nimemshika na mtisha dhao tano.
Ndio hiyo.
Ile nduthi inapaswa ipatiwe, sijui analipanga pesa ngapi. Na pia ni kupewa amepewa, kuna dosi, unaelewa? Anapasa alipe hiyo nduthi. Huyo msee asubuhi mapema hivyo anatoa pesa wapi kusema tu kweli? So hiyo kitu mimi ni irritate sana, mimi hii ni ba mingi kabisa.
Na sasa kuna ile uko na
So anakuachia ruabe, unamwambia endelea.
Si unajua in a community hatukai kuvurugana.
mnafaa muishi vizuri.
Tunakaa kuishi vizuri. Na hatukai nisikupeleke kotini. Tunakaa we understand each other. Yeah,
Tujibuild kwa discipline.
sisi wote tukue in an environment whereby ukiniona kesho bado utanisalimia. Sasa utasema Afande Deeno nilipeleka kotini juu sikuwa na reflector. Lakini nataka uniambiaje ulinisamea juu sikuwa na helmet. Unaelewa? Nataka niambie mzee wa nduthi, by the way unakumbuka ulinibebanga kutoka Cabanas mpaka Villa na sikuwa na kitu na ukanibeba bure.
Lakini sasa kama nilipata nikakudigida nikakupush to the wall, utanibebaje bure? Unaona? Na it's out of kukaa na watu vizuri, mimi siku hizi silipangi gari. Out of kukaa na watu vizuri, huyu kijana ameleta ni mafuta tu nimeweka. Out of ile life nilikaa na wao vizuri, imagine ingekuwa bad cop.
Hebu piga hesabu sana, Deeno, mimi na imagine tuko na wewe hivi, tuko watatu na Majimaji. So tuko si ni masanse wote. So wewe tunapata mahali kuna ujanja ya do, lakini unaanza kusamea ama vijana. Mlikuwa mnapelekanaje na masanse?
Ujanja Hiyo unajua ni wide, hiyo ni broad.
Juu yenyewe hiyo vile uko na tuseme tuko watatu, si ndio?
Hebu
So tuone labda msee ako na ngori, si ndio? Si mimi na Maji tumrashie nini wewe? So wewe utakaa Si tunambamba amefanya blanda.
Kama mnamchai, mnamuibia.
Wewe unakaa ile mtaa yako ile ati sareni hizi. Hamkuwa mna clash na masansi best zako wale jueni njache, unajua, so umeenda kupatana pale na watu si
Yeah. Ni ukweli. It used to happen, it used to happen. Mara mingi nimekosana na maskari juu ya ile kujaribu kuambia makijana wachore vitu kadhaa kadhaa, lakini wao wanaona pesa in it. Mimi kwangu kila time sikuwa naonanga pesa in it. Nataka nione kijana amereform from a certain bad behavior, unaona? Na sikuwa nabambika nione tu kijana akipelekwa ndonyo juu ya vitu fulani fulani anafanya, unaona? Mimi nataka kuona Otieno amereform kutoka kuibia watu, kuiba stima. Siku hizi ako na familia, naona akipeleka bibi yake clinic na out of, for example, Kamagira. Huyo msee nimemtoa kwa street juu akiuziza madre, lakini siku hizi yes ameenda kwa Magira hata kama ni against the law, but hakuna complain. Unajua ile kitu ambayo ni complain from a fellow citizen, lakini complain from the government, mi hizo ni vitu petty petty kwangu, unaelewa? Hizo ni vitu naweza understand na nimwambie chorea, lakini sasa tumepata bazengo mechai majimaji, hiyo ni a different case hiyo, unaelewa? Hiyo nitakwambia leo, kesho nitakwambia kesho, kutokosa kusikia tunaenda kotini pamoja.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka time ukiwa karao, sijui ulipigwa transfer ama nini. Hiyo ndo time na feel the worst pain. Juu masimu zilikuwa zinakaa mjo.
Yeah. Mingi sana.
Naweza piga waje transfer. Nini ilifanya ukapigwa transfer? Ilikuwa ni wapi huko? Garissa ama?
Garissa, Dadaab.
Huko hukupenda. Walai huko hukupenda.
Hiyo ilikuwa ni ulikuwa umefanya
Nini ilifanya upigwe transfer?
Ni feel kuna hii maandamano ilikuwanga ya end abduction. Na mnaikumbuka end abduction? Hiyo maandamano ya end abduction ilinipata nikiwa town, nilikuwa nimeenda kununua microphones za kupiga shughuli sana za mtaa. So venye ilinipata mimi nikaona pia hiyo ni shughuli, nikaanza kushoot. Kuna boys fulani anaitangwa Ghetto President. Anakuanga amedye nywele yake sijui ni gold ama maroon. Tulikuwa hapo chini ya archives hapo hivyo. So venye nilipatana naye nikimpiga interview, nikibonga naye hapo hivyo, makijana walijaa wengi close to 100. Kumbe naye former OCS yule anaitwa Talam wa Central alikuwa anapita. So kuniona wakajaribu kunishika, makijana wakaingililia, nikaachiliwa. Kwenda station nilipatanga OCPD akiwa station kwetu na askari wengine wawili, I guess walikuanga ni ma DCIO, ma DCIO walikuanga wazee wazee. Hiyo siku sikuingia kazi, walisema nisiingie kazi. Nilikuwa ni report Central Police Station the same same night kitu masaa 5. So venye gari lilitumangwa mimi nikakataa kwenda. So unajua venye kulikuwa wave ilikuwanga mbaya sana. Alafu tena ninaitwa ati Central usiku. Ningeenda kufanywa nini? Mimi nilikataa. So ni feel transfer yangu hiyo nini ilichangia sana. Hiyo end abduction hiyo kuparticipate hiyo ndio ilichangia mi feel.
Ya kuparticipate kwa hiyo hiyo protest.
Juu pia ukiwa kiganjo force haikubali vitu kama hizo, si ni kweli?
Wanasemanga hivyo, lakini hizo ni vitu za mkoloni, mi feel hivyo. Hizo ni vitu za mkoloni mzee. Unaona, zilikuja ndo zikuje kuundermine black person.
So
So uko Garissa. Life Garissa iko aje kwa karao? Nini uliona Garissa? Yani ukafeel tu maji hata kama ni transfer. Unajua mtu anaweza nipigisha nirudi.
Kuna wazee wanabambika huko, wako very comfortable. Mimi kwanza hii kitu ilikuwa inanipiga slap sana ni language barrier.
Language.
Language barrier. Mimi si ule msee wa kukimbizana na madhegi matoa toa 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 kwa street. Mimi ni venye nimekwambia, mimi ni msee na feel fit nikiwa na wasee wamereform. Na kureform unajua si maboy peke yao, hadi madem. Haya, mimi ni msee napenda kuingia na community ni learn.
A lot of new things from the community. So kwenda huko hawa si hawajui Kiswahili. Huko Kiswahili wasee wabongangi ni Somali wairi wairi.
Sasa ulienda sasa kwa mafala sasa.
Sitaki kuita mafala.
Huko ni kwa mafala, si ndio?
Sitaki kusema ni mafala, yeah. But wako nyuma, wako nyuma kidogo.
Lakini Kiwere kimtaa. Cape Town umeenda kwa mafala.
Kwa mafala sana, wako nyuma sana. Hata kuinteract na msee, hata kuongelesha akiwa polisi. Jamaa hata hataki kukusalimia juu ni polisi. Akisha kuona na anaanza kuingia tu mitini, kuingia tu mitini, unaona? So mi kwangu ilikuwanga so hard ku cope up with the certain environment. Na niliona wamenipiga kiboko ingine kubwa sana.
Walikupiga kiboko kubwa.
Ah, hiyo transfer ilikuwa kiboko ingine kubwa sana.
So language barrier tu, hakuna hardship ama?
Hardship kwetu Garissa na Kitui kuna tofauti sana kubwa sana. Jua ni the same. Chakula, mi ni mse foodie. Chakula yote yenye inakuja kwa meza I'm okay with it. Yeah, mi sana sana ile language barrier na insecurity.
Insecurity.
Lakini security tuko huko si wote, kama ni kufa tutakufa. Mi kwangu sana sana ile language barrier. Cause unaona
State of insecurity huko iko aje enye uli witness?
Huko security nayo huko niko genje.
Huko Garissa una deal na mashifta huko.
Hmm?
Huko ni mashifta na Alshabab. Huko siku rahisi. Juu leo watu wanalipuliwa, next week watu wanalipuliwa. Huko tena siku rahisi kusema tu ukweli. Kwanza hiyo place nilikuwa nimetumwa.
Mm.
Siku rahisi. Nakumbuka venye nilifikanga huko, nilipata kama last 2 days kuna station ilikuwa imelipuliwa. Na ndo nimetumwa leo. Nilifika nimepigwa G3 ya kwangu na magazini kama 4. Ai, kulala ni nje.
Mm.
Siku rahisi kusema tu kweli. Siku rahisi kabisa kabisa. Huko lazima uko tu ready.
Kulala ni nje.
Kulala ni nje. Most of the time kulala ni nje. Unaona? Na kuna ugonjwa fulani inaitangwa malaria fulani,
Cerebral.
kuna jina fulani sijui ilikuwa inaitwaje.
Hiyo malaria niko na fia. Hiyo inaitwa cerebral.
Kuna wewe manze nakwambia malaria inakupiga. Hausikii kukula, unasikia tu baridi, hausikii, yaani ni malaria ingine kali sana.
Mm.
Kali sana hata kuliko ya Siaya. Unajua Siaya kuna malaria ingine kubwa sana hadi inauanga. Ya Siaya ni kubwa sana kuliko ya Siaya.
So a disease, malaria, language barrier, insecurity,
Insecurity, language barrier. Yeah.
kulala nje, harsh conditions, harsh work.
So hakuna hata place unaweza enda kujinice.
Huko kuja nazi ni kwa kambi. Huko ni kwa kambi unlimited.
Eh?
Lakini mimi sikuangi msee wa sherehe sana sana. But kama ni kujinice ndio ni station.
Mm.
Yeah, station hakuna ati na ni limited. Hiyo ingine ni kwa UN, kambi za UN huko ndani ndani. Na ni mkiingia kuna kutoka nje. Ukishaingia tu wewe kaa hadi 6 asubuhi. Lakini huko kwa station ni kitu midnight na mnazindikishwa. Mnaenda siku rahisi huko. Huko nakwambia siku rahisi.
Mpaka mnazindikisha mpaka na masanse.
Huko mnazindikishangwa.
Ai. Masanse wanazindikisha masanse.
Eh.
Kama ni sansa naishi nje, kama ni mraia naishi nje, unazindikishwa ukishapiga sherehe ya kwenu. Yeah.
So mnazindikisha na masoja.
Na masoja. Na hii ni, this is a true story. I'm not lying.
So naelewa hizo masini tu. Nataka kurudi Nai, nataka kurudi Nai.
Nilikupiganga, si ndio?
Eh.
Ilinisumbua sana hiyo kitu. Juu ukiangalia ile shughuli nilikuwa nimeanzisha pale mtaa, ilikuwa imeokolea familia mingi sana. Wamama, mayuti mtaani, watu hadi wako na pesa kusafisha mtaa. Wasee walikuwa na feel fit wakibond na askari. Juu for the longest time tumekaa sana bila kukaa na askari karibu na sisi.
Mhm.
Si hata umegrow mtaa.
True.
Kupata
So the other reason hukutaka kutoka na hii ni community ulisha form hapo area ya Embakasi South.
Yeah.
Eh, nakumbuka kuna ma CSR ulikuwa ile tukipeleka ma sanitary pads na kutana na Afande Deeno hapo na uniform ameepa job, ako na makamera. But tuki rewind back naona wewe ulikuwa ni mtu wa media, wewe ulikuwa ni mtu entertainment, mtu social. Police was never your thing.
Yeah. But we could have
Na time imeprove.
Si hata niliona pia Samidoh ni msanii, mbona hawangeweza kusare tu uendelee na mambo yako na una serve community bado fiti.
Mm.
Wale wasee na feelingaje, unajua kwa kikosi kuna kuanga na watu tofauti tofauti. Na ukishajulikana wewe ni kila cop kuna venye unaekangwa. Na of which is a duty juu hatuwezi eka Hatuwezi weka youth man mwenye anaharass watu ama kijiji, ana cause a lot of tension kwa kijiji. Ukikosa kusikia word of mouth from Afande Deeno, utasikia from the killer cops, ni kweli? So mi na feeling wangeniachilia nipige shughuli zangu za kusafisha mtaa, na kusafisha mtaa si ati ni kusafisha mtaro peke yake, I mean, ni the whole community. The community includes the mtaa and the people. Tulikuwa tunasafisha, tumesaidia watu wengi sana mpaka hata kupeleka mayouth shule, kutafutia watu kazi. General kwangu ilikuwa ni kusafisha mtaa. Mimi na feel wangeniachilia hapo kama their tool ni change community, cause hakuna mzazi ana feel mtoto wake akipelekwa kotini. Hakuna mzazi ana feel fit mtoto wake akipelekwa 6 feet. Si ni kweli?
Mhm.
Yeah, na wengi, mimi niko na mama wengi sana walilia sana venye nilipigwa transfer. Wengi sana. Nilikuwa nimeanza kusaidia watoto wao. Watoto walikuwa wameingia kwa madre.
Mhm. But tena si muskia karao ama aje kafu afai kuzoea mahali moja sana
Watoto.
Afai kuzoea karao.
vile.
It's true. Yeah, it's true. But mi transfer yangu iko out of kuzoea mtaa. Mimi najua transfer yangu ilikuwa cooked. Me I know that. Kuna wase wamekaa area more than 10 years. Si mnawajua wako wengi.
Ama ni hiyo madhara hiyo ilifanyika.
So ulirudiaje?
Aya, si ndio nakwambia ilikuwa cooked.
Ulirudiaje kutoka Garissa ndio urudi back?
Mm.
Rudi back to Embakasi South.
Nilifika Garissa mi. Mi niliamua kuquit job.
Oh, uliquit ukiwa Garissa.
Mm. Mi niliamua tu kuquit.
So ulipanda tu gari ukarudi, umesema leo
Sasa ndio ufikirie kwanza hiyo.
Mm.
wafanye venye wanataka.
Mm.
Unajua maji kwanza hiyo juu ni sanse, kufikiria kwanza ku quit job tu kwanza.
Mm. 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 Mm.
Juu sanse kuachilia hivyo haraka, si ndio?
Mm.
Juu tayari wewe uko unajua siri zao. Si ni kweli?
Mm. Mm.
So ulianzaje? Ulifikiria, ulikaa ukafikiria tu, mimi kazi mimi imenichokesha no. Sasa ni email unaandika ama ni simu?
Mm. Mm. Yeah.
Besides hiyo, story iko nje ni Afande Deeno was dismissed.
Mm. Mm.
Si ati uliquit. Story iko ni you were dismissed.
Mm. Mm. Hizo ni unajua mabloggers wanakuanga na story mingi sana.
Mm.
Hii story yetu unajua ni yangu hii story. Mi ndo director wa hii movie. Nilikuanga na issue kwanza, nilikuanga na issue, personal issues zenye nilikuanga napitia. Nilifikanga Garissa. Na nikakuja nikaambia OCS, mi kuna kitu nasikia inanisumbua na niko na shida back at home ya kifamilia. Na nikamwomba nafasi niende home. Yeye akaninyima. Nikamwomba mara kadhaa akaninyima, akaninyima. Then siku moja mimi nikaamka nikamwambia mi tomorrow naenda Nairobi na naenda kusolve issues zangu. Na either unipatie nafasi ama ukose kunipatia, mi I'm going. Na nikaamka the following day, mimi nikaamka na nikaishia mtaa. Nikakaa, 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 nikamaliza issues zangu. Kurudi nikapata wameniwekea kitu inaitwa deserter. Na sikuwa nimeenda deserter.
Mhm. Umedesert duty.
Nimedesert duty, unaona sasa. Hadi walikuwa wametuma barua mpaka nini? Kotiko. Mimi nikaenda kwa judge Kotiko, nikaelezea magistrate, nikamwambia ilikuwa hivi na hivi. OCS akapigwa simu akaambiwa the following day to report to the court. Kwenda hapo si ni kuanza tu kufumble. Mimi nikaeleza tu vizuri, nikamwambia judge ilikuwa hivi na hivi na hivi, na alikataa kunipatia nafasi. So from there OCS aka insist ikuwe internal.
Mhm.
Juu sasa court juu sasa court imeruka idea yao.
Iko internal issue. Mhm.
Unajua sasa walikuwa wamenitolea warrant of arrest. Kuulizwa na judge, mbona umetolea kijana warrant of arrest na umemwekea deserter? Na have you ever tried to reach him? Si unajua hao wasee wetu wako learned vizuri. Kaanza tu kufumble hapo hapo. Nani aka uplift hiyo warrant of arrest. Kwa uplift, OCS aka insist ikuje internal. Unaona sasa?
Mm.
Hiyo ilikuwa mwezi wa 9 ikielekea mwezi wa 10. Na by then walikuwa sasa simamisha mshahara yangu. Kurudi kazi, OCS akaanza kuniambiaje nifuatilie venye mshahara yangu itarudi. Mimi nikamwambia wewe ndio ulisimamisha mshahara yangu. Wewe fuatilie venye mshahara yangu itarudi. Mimi nikaanza kumpiga pressure. Kidogo kidogo county commander Garissa sasa akatuma barua. Tuma barua kubwa sana, hiyo sijaishia.
Kutoka Garissa.
Kutoka Garissa County sasa hapo barua kubwa sana iko sijui ni page nne. Wameweka makaunti kadhaa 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 kadhaa. Mimi hiyo ya maandamano nilikuwa na
Wanasema mlifanya nini? Ya Garissa, uliandamana Garissa?
sasa si tao sasa
Si ile ya tao hiyo.
Aha.
wakasema nilikuwa na share ma pictures nilikuwa na share pictures kwa social media.
Oh, online.
Kuna yote nilikuwa nimeshikwa na ma DCI kutoka Kiambu. Kuna OCS hapa vile anaitangwa Chief Inspector Ruto akasema kuna Sunday fulani nilikosa kwenda kazi. Vitu tu mingi.
Na DCI ulishikwa juu ya nini?
Hata hawajaweka makosa. Hawajaweka kitu yoyote.
Wala haujaika kitu yote, kusema tu kweli. Mi niko na opportunity hapo. Juu hii kazi mi nimekuanga nikitaka, nataka tu kusema nataka tu kuacha. Mi sasa venye ulini suspend au wamesimamisha mshahara, mimi hata sikushindania. Uzuri hiyo station kuna boys wangu aitangwa Ray the Cop. Akamobilize askari hapo, nikachangiwa changiwa kitu kidogo. After some two to two, a week after hiyo barua, another week nilikuwa nangoja Facebook nilipe. Venye nilipata pesa ya mshahara ya Facebook na wakanichangia, mimi nikaingia ingia. Mimi nilikuwa na feel tu mimi nataka kuquit tu. Juu sasa utanipiga transfer because of vitu zako tu unaona zina make sense na zi make sense. Mimi nikaquit.
Na sahii ukaambiwa urudi.
Na
Sahii wakasema sahii ukapata tu opportunity ya urudi na wakwambie sawa, utafanya mambo zako, utadeal na community vile iko, lakini kuna mali unaweza kubali?
Mimi transfer na si ati ni maringo, transfer kama si Nairobi mimi sitaki.
So ukipewa, wakikuita tena lakini wakuweke Nairobi uko sawa.
Ah, mimi niko sawa.
Pale popote Nairobi, si lazima mpaka si South.
A ghetto, sana sana ghetto, mimi hupenda ghetto. Majimaji nataka nikurudishe kidogo. We are losing a lot of boy child due to crime and drugs. Na watu hawana mentor, hawana role model. Juu sahii kila msee ana mind his own business. Hakuna msee atakuja kuangalia mtoto wa Majimaji anaendeleaje. Tuongee tu kweli. Bro, hakuna msee askari ama mtu yoyote atakuja kuangalia mtoto wako venye anaendelea. But mimi nilikuwa nimejitolea juu hawa sasa walinipatia crown.
Hakuna.
Na ile crown ilikuwa inanisaidia sana kuingia hadi ghetto huko ndani. Una get? Nijue venye Kamau anaendelea. Nijue venye Musyoka anaendelea. Nijue venye Achieng anaendelea. Una get? So hawa sasa kama wanaweza mimi naweza waomba kama wanaweza rudisha kazi na iko Nairobi, mimi niko ready kureformisha watu. Mimi sitaki ati Nairobi juu ya hongo. Ah. Mimi ukula tu polite.
Tuseme Deno yeye anaomba uwekwe place ya nini inaitwa na hiyo side ya inaitwaje ba
Ukwe karau lakini place social, counseling nini
Yeah.
counseling,
Mali na bond na watu.
hiyo side,
Na si ati ni mayouth peke yao. Pia wazazi wetu wanapitia a lot of yeah.
Sekta za welfare huko nini.
Welfare nini, but pia anaweza ongezewa ya UDCI.
Yeah.
Umejua pia nyi uzama kwa watu alafu information ndio mnayo ama namna gani, my friend?
Sipendi UDCI.
Lakini unaweza.
Utiaji, yaani utiaji.
Hiyo ni utiaji. Hiyo ni utiaji. Mimi natakaje? Mimi nataka community inione na uniform.
Okay,
So unataka kuwork na community.
hiyo uniform, hiyo power,
Hiyo uniform ndo napenda. Mimi sitaki ati sitaki jina. Sitaki ati huyu ni DCI.
uniform ni power, si ndio?
Sitaki nis.
Uniform ni power.
Sasa hao vijana wanakimbia kwako juu wanaona ni karao, alafu ni karao wako karibu nao.
Mimi nataka uniform. Yeah.
Nika ile design venye unapata kijana anataka kureform lakini anakosa hata reach nani.
Anaogopa ata reach nani? Unaelewa?
So
Juu akienda kwa DCI
Na akiongea mwadhara yake tena naona nachoma.
anawekwa ndani, unaelewa?
alafu nyumba kumi siku hizi pia hawaaminiki, mapasi pia hawaaminiki.
Nyumba kumi kwanza hakuna kazi wanafanya. Nyumba kumi hakuna kazi wanafanya, I'm telling you. Nyumba kumi hakuna kazi wanafanya. Nyumba kumi kazi wanafanya ni kuharass watu kwa streets. Nyumba kumi kazi wanafanya ni kwenda wakichukua vibanda za watu, pesa kwa vibanda za watu. Hakuna kazi nyumba kumi wanafanyanga. Let's be honest to each other. Wallahi, sio believable.
Sasa hiyo nyumba kumi vile wanadai wanachukua pesa kwa vibanda, wanadai security ama
Wanadaingi wanapeananga security na hakuna kitu wanapeananga.
So hiyo job una define unataka ndani ya makarau iko na jina hako ka post ama hako ka department kana kajina
Haina, ni community policing.
iko na jina hiyo department.
iko community policing, community policing champion.
Me feel I'm a champion of community policing. Community policing means community and the police, they are working together. Policing is, si ni kweli, then community, they are bonding with the police to eradicate crime in the society, to eradicate idleness and drugs in the society. Eradicating crime in the society doesn't mean that you have to take someone to court or to kill someone. You can, yeah.
Alternative dispute ziko.
Ziko mingi sana, unaelewa? Si lazima uweke kijana pingu ndo kijana change. Si lazima upige mtu kofi ndo msee change. We can talk to them.
Kwa hii story yote Godfather bado yuko, anasemaje? Godfather wako yuko juu, wengi wangetaka hiyo opportunity yako na wewe ilikukujia tu kwa keja.
Lakini jo
Anko ule DCI, kwa hii story yote yuko wapi? Na anasikiaje uko nje unauza mahindi?
uko nje sahii unauza mahindi.
Kama mzazi niko sure he is not happy.
Sijai mreach, sijai mwambia nisimamishwa, but I know he knows because ni mkubwa wa polisi, senior superintendent of a police. Yeah, I know he's not happy wherever he is. Na I have nothing to apologize because I was doing my duty. But kama naweza kuwa touched, abonge na mabigi turudi kazi, I'll be happy. And naweza mwambia he must be ready, he should be ready to wait for more because mi na feel God anaendelea kutu bless each and every day, but tukipata chance ya kurudi kazi tutafurahia. Yeah.
Na Deno, ka we ka sanse na bado unakosa kama msee wa mtaa. Ukiwa sanse hizo ma mob justice, masanse venye wanakaa na vijana sana sana mob justice. Mbona mob justice masanse wanakuwa wamechorea?
Kitu ya kwanza, polisi wanakuanga wamechoka. Hiyo ni kitu ya kwanza. Polisi wamechoka na kushinda wakipeleka mayouth koti, kupeleka mayouth Sayuni, kushinda wakishikashika watu. So wakipata chance ya community ishachoka na wewe, watafurahia. Community yenyewe imeeliminate mwizi fulani, so wao watakuja late na wakuja malize wapate ushamaliziwa ama umebakisha kidogo.
As in community imechoka na wewe, mapolisi wamechoka na wewe.
Na Masai wamechoka na wewe, so si unatumwa tu na community.
Ni Masai.
Maneno ni matatu.
Maneno ni tatu. Unajua community na Masai.
Polisi amechoka na wewe, community imetoka wewe. Nikuulize, kwani Masai si community?
Masai si community. Hiyo ni sekta ingine ya security. Mimi husema hivyo. Hiyo ni kivyangu sasa. Sijawatusi.
Nikawa nasema gari ilibeba abiria na mokorino wawili na Masai watatu. Kwani Masai si community?
Kwangu Masai si community. Masai ni another sector of security. Wana provide security.
Ni jeshi kivyao.
Ni jeshi kivyao, unaelewa?
Kwani wanalinda watu na sheria zao?
Yeah, hizo ni sheria zao. Na ukimess tu kidogo, Masai, unajua Masai wa hupatia na warning pia. Wanakupea warning, wanakuambia next time tusikupate hapa. Nini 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 hivi na hivi. So Masai, ukiona Masai amekuja amekupiga, umechokesha community sana. Umechokesha polisi sana.
Unajua Masai wanakubaliwa kutembea na silaha?
Na silaha.
Au tu ndo wanakubaliwa kutembea na silaha.
So hao ni jeshi kivyao.
Ni jeshi kivyao.
Na unajuaga tena kwa barabara ambulance inapewa right of way, bendera, gari kona bendera right of way na ng'ombe ya Masai.
Yenyewe.
Vitu tatu peke yake
Na manyasi.
Yeah.
na right of way. Ukigonga hiyo ng'ombe Masai, haki ya Mungu, Masai
Hey, utapatikana.
Na
anakushtaki.
Huwezi enda mahali.
kitu ingine mnasahau, manyasi yoyote.
Nyasi yoyote hii Nairobi.
Manyasi yoyote iko Nairobi ni ya Masai.
Iko Nairobi. Ni ya Masai, yeah. Kitambo ilikuwa ya Kidero.
Vitu ingine. Yako ilikuwa
Kitambo ilikuwa ya Kidero kitambo.
sasa Masai wakakaa.
Wakakam.
Nyasi yote ni yao.
So ukiona hawa wasee watatu wamechoka na wewe, wale polisi wako on duty pia wao walichoka kitambo sana na wewe. So hawatakuwa na rush ya kuja kukuokolea. Juu uliambiwa na mama, ukaambiwa na chief, ukaambiwa na askari, ukaambiwa na community, na Masai sasa ndio wamekuja kukumalizia. Sasa hao wasee wote watano umekosa kuwasikia. Si,
So kukiwa na mob justice mtu auliwe, makarau hujua lakini wanavuta.
Wanaweza jua ama wakose kujua. Yeah.
Aha.
Wanaweza jua but mostly hujua.
So we kaa Afande Deeno, umetoka mtaa, unaelewa lifestyle ya vijana. Ukiona kijana amepigwa mob justice na mtaa, una feeling yake?
Mi hufeel vibaya sana. Juu ule kijana amepatikana in the wrong act. Na unajua mavijana wengi waibangi juu wanataka kuiba. Ni out of zile vitu wanapitia. Lakini sasa tushakwambia tafuta mboka, tafuta mboka na usikii. Mi husikia vibaya sana tukiona tuna lose, nikiona na lose youth man. Mi nasikianga vibaya sana. Nimekwambia mimi nimezaliwa Dando. Pale Dando nimepoteza mabeshte wengi sana kwa hands of police, society and Masai. So nikiona hawa wasee manzee tukipoteza kijana, akuwe ni dem, akuwe ni boy, mi na feeling mbaya sana. Juu najua mzazi pale ameachwa akiteseka, ameachwa na hasira mingi sana. So makijana tu wa reform tu.
Afande Deeno, tena ulikuwa kwa streets protest na maGen Z, we ni karao. Within you huoni ulikuwa na mess na job?
Unajua kitu moja wasee wa understanding, mi sikuanga na protesting.
Wewe ulikuwa na content.
Mi nilikuwa naendanga kuzuia vitu mbili. Raia asiuliwe na askari na askari asiuliwe na raia. Juu kuna wasee walikuwa na feel comfortable sana nikiwa around. Unapata kama wasee wanaandamana, wanaandamana smoothly.
Hakuna mtu anaweza anza kupiga kelele akiwa comfortable. Wewe unaweza piga kelele ukiwa umeshiba? Utapiga shughuli zako ukiwa umetulia, utalala ukiwa umetulia, but the moment nimeanza kuwa njaa, inamaanisha msee akianza kupiga kelele kuna kitu mbaya ina happen, ama wanataka kitu fulani irekebike, unaona? Lakini sasa kwa ile kurekebisha vitu fulani kuna mvurutano, na ile mvurutano kuna makajana tunaweza poteza. So Afande Deeno akicome in hapo Embakasi South, unapata kuna tumesave a big number of either police officers, hata kama ni moja ama wawili, na maraia, mayouthman wengine, raia wengine. Sasa mimi nilikuwa na uma nikipuliza, una get? Na uma yes, niko mimi ni polisi.
Wewe ni karau tena uko hapo katikati.
na bado niko Niko hapo katikati yao. Msipige polisi, sisi tunapiga shughuli yetu.
Polisi usipige.
Na wewe polisi usipige raia. Huyu raia kuna vitu fulani Anadai, na mmoja wao wa hizo vitu ni wewe uongezewe mshahara, ni wewe pia ukae maisha mzuri.
anadai. pia
So wase wengi walifeel ku understand. Mimi nimezima makajana wengi sana nikiwa peke yangu. Askari wamebaki na huko mbali sana, wanaogopa kukuja mahali makajana wako, lakini mimi nimekuja, tumezima moto na hao makajana, tumesaidia watu wengi wakienda kwa nyumba hawajaibiwa na makajana, unaelewa? Lakini walichukulia mimi nilikuwa naandamana, hivyo ndio wase wengi walichukulia. Lakini mimi to be honest, mimi sikuwa naandamananga. Yeah.
Secondly, venye unasema ulikuwa grounded Embakasi South hivyo, tena we ni karao, umeingiana na maboy nini. I think one of the worst crimes yenye ilifanyika in the name of femicide ni pale ile kware yenye kuwaga na maji yenye ilikuwa ni mademu wangapi walipatikana huko?
Walikuwa kadhaa kwa ile shimo.
30 something, eh? A good number, huge number ilipatikana hapo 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 karibu na police station. And then suspect ni Mjamo. How did it happen, you as a police, na nini yenu iko hapo, police station yenu iko hapo, hapa ndo body sijui 30 ngapi zimehappen, tena ni hiyo time ya protest. Take yako ni gani kama karau at that time mwenye anafaa kujua fence yetu hapa ndo mwili kaa?
Kadhaa zimepatikana area. Kitu ya kwanza mimi sikuanga Kware, ilikuwanga Villa. Villa iko far na Kware. Kitu ya pili, Kitu ya pili, unajua hautasimamisha kila gari uangalie nini iko ndani.
But bado Embakasi South tu.
Si ni kweli? Then again, hiyo area ni area, ni dumping site. Sasa sisi tunajua a normal person, tusiweke tu polisi peke yake. A normal person atajua tu ni mchanga zimekuja kumwagwa hapo until ikuja kulipuka. So mimi naweza sema police officers are very innocent kwa hiyo case. Hata OCS mwenye alikuwa hapo ako very innocent. Juu hautasimamisha truck ya mchanga ikuja, ya takataka ikikuja.
So una believe body zililetwa hapo, si ati alikuwa ana murder na anarusha hapo?
Mi na believe body zilikuwa zinaletwa hapo in the name of wanakuja kudump.
Kisha murder,
Wanaangushwa hapo. Mi na believe hivyo juu mtu mmoja anaweza ua watu
Huwezi leta body zote mara moja hivi.
Moja moja tu. Na pia kwani huyo murderer alikuwanga tu wa hiyo area peke yake?
Na si alipatikana hapo ni jamaa mmoja tu.
Na mbona hakuna complaint from that area? Tumepoteza mtu wetu, kuna mtoto aliuliwa. Ingekuwa hiyo kitu ilikuwa ina happen within jurisdiction ya Kware ama Embakasi South.
No, but unasikia hao madem, si alikuwa na wa convince ama na wa seduce, alafu wanakuja area yake. Kitu kaa hiyo.
Hiyo story sitaki niguzie sana, unajua mambo ya serikali ni kubwa sana.
Si tunaongea na gava hapa. Ni nini na wewe?
Mi, I'm nothing. I'm no one kwa hii government.
Hii experience yako lazima tujue. That is one of the biggest crimes in Kenya so far.
Mi believe hao wasee walikuwa wanatolewa away. Si wa hiyo area. Juu ingekuwa ni hao wasee walikuwa, for example, wa Pipeline, tungejua Mutuku alipoteza sister yake. Tungejua Otieno alipoteza bibi yake.
Nani alipoteza mtu wake?
Unaelewa? Kungekuwa na complaints mingi sana either kwa DCI offices ama kwa police station ama pia Villa police station, juu ni area tu moja. Lakini zile complaints zilikuwa arised from our area. I guess ule msee alifanya hizo miili zijulikane alikuwanga mama fulani alikuwa amepotezanga sister yake. Yeah, huyo ndo alifanyanga, na inasemekana sijui aliota. Hiyo semekana hivyo. Semekana aliota akaonyeshwa mwili ya sister yake ako hapo. Sasa wakikuja kutafuta tafuta ndo miili fulani zilianza kukua retrieved from hiyo maji hapo ndani. So.
So ingekuwa ni watu wengi wameuliwa within the area, ingekuwa ni wase wengi wako na complain. So inamaanisha ni wase walikuwa wanatolewa away wakiletwa.
So crime inafanyika
mbali, wanakuja kudump.
Wanakuja wanadump hapo.
Wanadampiwa hapo.
Ama mgondi yako hizo area, anaenda anafanya scene mbali, anakuja anadump.
Anadump, eh. Inaweza kuwa by the way, yeah, inaweza kuwa mgondi scene ya headquarter ni kwa hiyo tulia mtaa. Lakini sasa anafanya shughuli away.
Still kwa hiyo kesi huyo suspect alishikwa akahepa, hajaionekana tena.
Ndio maana nakwambia mambo ya gava ni kubwa. Hiyo story hiyo ni tuchore hapo. Yeah.
Okay. So, what's next for Afande Deeno? Naona uko ground, unauza mahindi. Ulianzaje hiyo biz? Ama nini ilikusukuma kwa mimi sasa nimetoka polisi, nimetoka ama nimekuwa dismissed, whatever. Biashara next mi naona ni mahindi tu. Na una imani tu ina work.
Bado wewe ni content bado creator.
Hii idea kwanza ilikuja na mama. Mama ndo aliniambia.
Uko na wife?
Eh, mimi niko na wife na watoto wawili.
Oh, niliona.
Uko na wife na watoto wawili?
Niliona ndoto mbigi sana.
Grade 10. Grade 10, grade 10. Na yako grade 10.
Okay.
So after nimeacha kazi nimepitia a lot of things. Critics, manze, kufeel lonely, meditation, ni nini, what you do next. Content ni hiyo inataka uwekele kichele ndo content pia ilipe. Unajua content si rahisi. Kubuy hizi microphone si rahisi. Pia kutembea tembea si rahisi. So my wife has been supporting so much. Amekuwa akinipiga support like a sister and a friend to me, and she has been so close to me. Ni msee amekuwa akiniambia, you need to do this and this, relax, it will be good, shall be good, unaona. So ilifika tu mahali nikaambia mama, kwanza nataka kukimbia ushago. Akaniambia ina maana ukimbia ushago, tutulie tu Nairobi, tuangalie nini tunaweza fanya. So vile tu tunabonga, tuna meditate nini tunapaswa tukaangalie biashara mingi ziko na a lot of they need a lot of cash to invest. So akaniambia, si ujaribu kuuza mahindi uone mtu anajulikana.
Kwanza mahindi iko na do. Mahindi iko na ganji.
Unajua
Mahindi iko na ganji.
si mingi vile.
Ya, atatuambia tu hapo.
Lakini iko na ganji.
Mahindi iko na
Kwanza mbona hukutubebea hata mbili?
Zimeisha, hazikaikai.
So unasikia hazilali, si unajua?
Hazilali, hazilali, hazilali. So mama akaniambia nianze kuuza mahindi. Nikamuuliza sasa kuuza mahindi tunauza chemsha ama tunauza za kuchoma? Za kuchoma unajua ziko na kazi mingi sana. Akaniambia anza kuuza mahindi za kuchemsha. Nikamuuliza kweli hii kitu inaweza lipa? Akaniambia jaribu, you never know. Na akaniambia kwanza alinipiga morali, akaniambia nitumie social media zangu, account zangu, unaona? Akaniambia nilikuwa naingia live. Na hivyo ndio ilipick. Siku ya kwanza tukaanza na mahindi 100.
Oh, so uenda live ukianza kuboil mpaka upeleke pale huwa live.
Ah, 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 ni kuuza.
Oh, okay.
Kuuza ndo tunauzanga tukiwa live.
Unaambia mali huko. So unakuwa na mkoko.
Yeah, tuko na mkoko.
So unatembea peke yako.
Hiyo hii jeshi, oh, tuko nako kadem.
Oh, hii ni jeshi yako sasa.
Eh, ni jeshi yangu. Huu boys wangu amekuwa akinisupport sana. Yeye ndo ako na hiyo nduthi ametupea. Yu ni beba, wacha tuseme watu wa Mukuru kwa Njenga na Imara Daima. Wamenichukulia na wamenishikilia na mikono zote mbili. Out of zile vitu nilikuwa nafanya nikiwa mtaa. Mi majimaji nikikwambia mi silipangi nyumba Nairobi unaweza kataa. Na niko na nyumba mbili. Nimepewa na community. Mimi silipangi gari na nduthi. Au makijana wanibebanga bure. Nganya zote za Nairobi za Embakasi mi hupanda bure. Indimanje za mtaa mi hupanda bure.
Ndimanje.
Indimanje mi hupanda bure. Wale wasee wamenishikilia na mikono zote mbili. Venye nilianzanga shughuli hiyo ya mahindi, mahindi za kwanza hata hazikumaliza hata 30 minutes. Zilikuwanga 100 pieces. Hizo ndo nilianzanga nazo. Hizo mahindi za kwanza nilipewa na msee. Akaniambia wewe chukua mahindi uuze, ukiuza ndio ulete pesa. Huyu boys nilikuwanga na kesi yake nikiwa Villa Police Station. Na nikamsaidia vizuri sana.
Mhm.
So venye bure, bure, hata hadi akanipeleka mahali yeye humwaga.
Alikuletea mahindi bure.
Akaniambia kesho wewe ukitaka kwanza, unajua maboi wa mtaa ukiambia msee ako na shughuli nataka kufanya shughuli fulani, au sasa wanakuchukulianga tu light juu wamezoea mavijana wa mtaa. Makijana wa mtaa wengi hubonga lakini hawafanyangi.
Eh,
Unaelewa sasa? So yeye alikuwa anadhani ni joke. The following day alikuwa na following day mimi akaniona hapo hivyo.
alikuwa na hapo.
Akanipatia mahindi so. Hizo hazikumaliza 30 minutes zikaisha. Following day akanipatia 150. Sasa nimelipa hizo zingine. Hiyo nipatie nalipa up to date.
Mhm.
Yeah. Na tulianza date 1 April ndio tulianza.
Oh.
Na up to date Sasa ni leo ni date
Leo ni date 16.
16.
16. Tuko na savings kwa hiyo kwa account.
Pochila.
Pochi tumeweka. Equity pia iko fiti. Yeah, juu nakumbuka nikianza nilikuanga na fuliza ya 10,000. Mimi hupewa fuliza ya 10,000. Na the following mind za following day kitu saa 7 nilikuanga na nimesave thao tatu. Nimelipiwa nini yangu? Fuliza nimelipiwa na niko na thao tatu na nimelipa zile mahindi. Unaona? Yeah, si kubaya.
Uko sawa?
Si kubaya, ni watu tu wanunua mahindi. Yeah.
Safi. Any other intentions hapo Embakasi South? Juu mimi nishakutana nayo vitu CSR nini. Kwa sure hii mahindi si ati unatafuta kiti.
Yeah. Tunatafuta kiti. Sasa tunatafuta kiti na tunataka hii kiti, hatutaki ati tujijenge sisi wenyewe.
Ala.
Mimi nataka tu kuona nikiendelea kufanyia raia kazi. Juu ukiangalia viongozi wengi wenye sasa tunaita viongozi ngozi, tunawapatia opportunity hadi tunawapatia pesa. Si pesa wanalipwa ni yetu, ni ya mraia, lakini hawafanyi kazi venye inafaa. Mimi na feel we need more of Babu Owino, we need more of Mike Sonko, we need more of good leaders in our community. And I'm the best leader to come. Juu kama nilikuwa nafanya shughuli fulani nikiwa polisi na nikiingia KTMC, nikiingia City Hall, mambo itaharibika vibaya sana.
So unasimama kiti gani?
Tulisimama KTMC hapo Imara Daima.
Eh?
Imara Daima.
Imara Daima KTMC, yeah.
MCA. Ah, napajua.
Hapo pale kuna Imara Mall. Anataka kusimamia Maimara Mall.
Hiyo napita nayo.
Umechagua pale eh?
Hiyo hiyo nayo napita nayo.
Imara Mall, Imara nini eh?
Imara. Huko kuna kampuni mingi sana makajana watapata kazi. For the longest time makajana wetu wamekaa bila shughuli. Unaelewa? Ndio ukiangalia Imara Daima kutoka mahali tulikuwa hapo MCC. Next kuna kampuni inaitwa Ebatula. Ebatula mpaka GM. Si mnajua GM? Hizo ni kampuni zetu. Lakini zile kampuni watu wetu hawako kazi. Kwa nini hawako kazi? Ni juu wale maleaders wenye tumechagua hawatujali, hawatupendi na hawatutambui. Unajua ukisha kama unitambui unajua huwezi nisaidia.
So naona
Kwa hivyo Mukuru affordable housing iko kwako.
Zenye bado sina hizo, tuachie watu, tuachie raia wa kawaida.
ushaekelea?
Nimekwambia God ametubless, tuko na nyumba tumepatiwa na raia. Sasa mbona tuende kwa affordable na kuna watu wako na mashida kutuliko?
Oh. Kwa nini ulidecide kusimama Imara Daima? Si Dandora, Dandora umegrowia.
Yeah. Kitu ya kwanza ni hizo kampani zenye ziko Imara Daima, tuandikishe makajana.
Yeah.
Hiyo ndio reason, the main reason ilifanya nichague Imara over Mukuru kwa Njenga. Mukuru kwa Njenga anatambulika sana pia, lakini ukiangalia Mukuru kwa Njenga kampuni tu ni moja, ni ya Shonde. Sasa umemaliza, kijana wako amemaliza college, amemaliza university, ako na degree, tutamtuma kwa kampuni ya Shonde kweli? Napasa tumtume tu kampuni at least. Na wote huwezi tosha hapo pia. Ni kampuni ni moja Mukuru kwa Njenga, lakini ukikuja side zingine kuna side ya Chang'ombe zimejaa kutoka MCC venye nimekuambia mpaka GM, hujaruka side za Cabanas, Mombasa Road yote. So makajana
Aya, unaenda hadi Cabanas unapiga kona hiyo.
Cabanas hiyo side ingine.
Huko kutakuwa kwako kweli?
Wa wa wa.
Ni kwetu, si kwangu, ni kwetu.
Kutakuwa kwako.
Eh, eh, eh.
Ni kwetu.
Hiyo ndo kusema hapo sasa.
Ni kwetu. So makajana wako ready, nitawachosha na kazi. Mimi niko ready hadi kwenda maandamano kama hizo kampuni hazitaandika makajana wetu. Mimi niko ready kuvuruga. Hata afadhali niuliwe as long as mimi ni MCA. Hakuna kijana atakuja kwangu kuja kuomba kazi akose kupata kazi.
So agenda yako agenda yako.
Na hizo kampuni sasa hivi wenye ziko kwani hazina wafanyikazi?
Ziko na wafanyikazi lakini wafanyikazi wa away.
Au utataka wachuje wawe waandike wa ndani,
Okay, si lazima wachuje, Waongeze.
waongeze?
Hata kama kijana wangu atapatiwa kufagianga choo, hata kama atakuwa anaosha gari, hata kama atakuwa anafagia tu mtaa, waongeze.
Na kama wana pesa ya kuwalipa extra.
Hawezi kosa. Hawezi kosa. Hawezi kosa. Hawezi kosa. Hawezi kosa. They need to give back to the community. That's what I mean. Yeah, they need to give back to the community.
So kama saa hii hii biz ya mahindi inakupeleka poa, si ndio? Hujafikiria kutafuta mkoko zingine kama tatu kuemploy vijana wengine?
Nimefikiria hata jana nimeenda nikapimisha jiko ingine jana. Sasa hii tuko na jiko mbili, tuko na sufuria mbili na hapo kwa shughuli yangu tumeandika vijana, tuko na vijana watano, tuko na kijana wa media, tuko na kaka kasichana, tuko na vijana wengine, kuna mwingine mmoja tumemwacha juu tumekuja na nduthi sio zitoshea. In a period of 16 days tumeandika makajana watatu tu watano hapo hivyo, na watu wanalipwa na watu ukanjwa each and every day.
Unaelewa? So inamaanisha bado kuna opportunities mtaani. Si lazima tutumie white collar jobs ndio tupate kichele. Kuna opportunities. Tukitumia hizi media platforms zinaweza generate kazi kwa mayouth wengine. Yeah. Na so far sina regret juu unapata msee anatuma hata ngiri kama mbili na mahindi zimebaki kama mahindi kama 10. Sasa hiyo pesa inapeleka wapi? Si tunalipa watu. So wase watu wa wengi.
Oh, si ni watu wanakutumia kwa line yako ya
Yeah, watu buy. Actually 90% of those cones zinabaiwa na wasee hata sijaiona. Si watu wanapita.
So ni online tu.
Eh, ni online.
Wewe ni simu tu unatumia.
Mi yangu tu ni kuweka Facebook na TikTok naingia live.
Ni do tu
Wasee wanatuma do, watu tunapeana mahindi mahindi mahindi. So ni favor tu ya social media. Yeah.
Sasa ni free delivery. Wanapelekewa ama?
Ah, hata
Hao wanabuy tu starehe.
Oh.
ni msee tu ako na do anataka tu
Like nimependa
Wasafi.
kusaidia.
vako yako wewe.
Ati we
Yeah, wana support.
Nimebuy 10 leo.
Yeah, peana.
nibuy 10 leo.
Yeah.
Peana.
Wasee wanatuma hata ngiri 5. Msee anatuma 5K.
Eh.
Msee anatuma venye nilianza sijui ilikuwanga ni tarehe 3 ama it was on a Saturday. Ilikuwanga saa tu. Yeah, kuna msee alitumanga stock ya 10K. Akaniambia ndo nunue stock na hizo mahindi. Ndio nikaenda nikachukua hii simu yangu ya mkopa. Nikachukua nayo. Mahindi si nitapewa tu nilipe baadaye.
Ndio unakaanza.
Yeah, na vijana wakuwe serious na wakuwe creative. Kuna msee ako mahali, kuna majimaji ako mahali base fulani ako ready kusaidia msee anaona akijituma. Na ni wengi sana.
True.
Ni wengi sana, si mtu mmoja. Kuna wasee wako na do sana, unaelewa?
Yeah, man.
Ajui pesa atapelekea nani. Unaelewa?
Yaani anasikia tu kusaidia.
Ana feel tu kusaidia, anataka kuona ukifurahia. Unaelewa? Anataka kuona ukitoka kwa block. So makajana wakitumia hizi media platforms zenye wasee wetu wametuletea, and I want to thank Mr. President alimonetize social media, Facebook. Wasee watumie hii chance. Huyu mzangila wetu amecreate opportunity wapate kichele out of it. Nimeona kuna mayouth nimeona wamekuwa NTV sijui ni siku gani. Wanaongelea mambo ya kumonetize TikTok. So imagine TikTok ikuja kumonetiziwa, tutakuwa wapi? Makajana wengi watatoka block sana. So before ikuwe monetized, makajana watoke out of comfort zone. Kuna mimi nimekwambia kuna majimaji yako mahali anaongoja tu kusaidia. Yeah. Unajua wakishaona ujisaidii peke yako, uko na timu yako unasaidia, the number grows. Hatutaki kuona timu yako ikilala njaa. Yeah.
Kweli.
Okay, fiti fiti fiti. So si tutakuwish tu all the best.
Thank you.
Pale tunaweza kukusupport, tutakusupport, tasimama tu, si ndio? One of the ways ni kutell story yako venye iko, ukweli yake isimame, watu wajue from a very wajue Afande Deeno venye after hii watajua wenyewe, oh, Afande Deeno aliacha job.
Yeah.
Hii story alikuwa dismissed ni makarao hawakuingia kwa terms zake.
Kumbe ni
Wakikubali terms zake pia ako tayari tu kupiga.
Mimi niko tayari.
Yani champion wa community policing, anapenda community kureform mambo kaa hizo hizo, anapenda politics, leadership, na hivyo ndo huko,
Yeah. Hivyo ndo niko. That's me.
si ndio?
Na
So sahii unajua Ruto ako locked. Ongea na Ruto.
Mr. President, Mr. President, with all due respect, eh? Kitu ya kwanza na mi hupenda kuongelelea, muskari alipwa vizuri.
Hmm?
Muskari alipwa vizuri. Muskari aongezewe mshahara. Mi hupenda kusema constable akitoka Kiganjo alipwa 70,000.
By this wameongezwa, so umetoka hivi na wameongezwa do.
Waliongezewa juzi.
Hizo ni kidogo. Hiyo waliongezwa kweli? Mbona wanasema hawajaongezwa?
Ai, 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 ai,
Mi wengi wenye wamenireach wananiambia hawajaongezwa.
Waliongezewa mpaka nimeona masaluti ni mingi sana.
wameongezwa jo mpaka tukakuwaza tuone Afande tena na waacha jo,
Sasa hii karao anapigia. Karao ukipita tu kwa barabara na ku greetings.
Bado hiyo ni kidogo.
do imechapwa double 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 double,
Bado hiyo ni kidogo. Wafikishe.
Oh, nasikia ni July. Ni July.
Hebu imagine.
Lakini kuna hiyo morali ile. Bado hiyo ni morali hiyo.
Moral, hiyo ni moral tu.
Hiyo ilishapita lakini si ndio?
makeja zao zinaisha.
Hebu imagine tumegrow na Majimaji.
Makeja
Tuligrow naye tukamaliza naye form 4, tukaenda college naye. Mungu akasaidia si wote tukagraduate vizuri. Unaelewa? Majimaji akapata kazi mahali. A very good job. Na mimi nikaingia a very good job polisi. Lakini sasa pale pale kwa shilingi ndio tunakuja kudiffer. Majimaji amepeleka watoto wake shule mzuri, anakaa maisha mzuri. Huyo Majimaji tunasoma naye. Lakini mimi watoto wangu wanafukuzwa kila siku.
wanasomea saa yote ni zote.
Unaelewa? So yes, si wote tuko kazi.
Lakini unaona majimaji lazima umie mgongo.
Wewe unaweza sema weka nyama, weka maji.
Tutoke kwa hiyo narrative, tutoke kwa hiyo narrative ya aje.
Hiyo crown wewe, hiyo crown.
Wewe unaweza ambia bibi kila maji ya ugali na kama.
Hebu wacha nikuulize kitu bazenga.
Anaweza fanya majimaji anyenyekee.
Ah, kunyenyekea bila pesa.
Eh bana, kunyenyekea wapi?
Atoe kila kitu alikuwa nayo tu, yani akae tu free.
Maji.
Wacha nikuulize swali.
Eh.
Sahii nikushike na nduthi yako. Acha nitumie tu nduthi juu ndio kitu kila msee anaweza kuwa nayo. Nikuitisha sahii nikuitishe ngiri 5. Uko nazo za kupea askari?
Ah, una lakini si kuna hata ile atatoa.
Wacha kuweka lakini.
At least kuna ile kidogo atasema.
Hiyo kidogo itasomesha mtoto.
Hiyo hiyo kidogo at least wewe unajua uko na wewe ni crown. Unashika uko na mahali unaweza enda usimame uone tu rada imekuwa tu safi. Si unaelewa tu.
Ule msee ako Marsabit kuna mahali anaweza simama? Ule msee ako Garissa Lodwar kuna place anaweza simama?
Yenyewe.
Hakuna.
Eh.
Sasa ndo lazima wakae Nairobi.
So Mr. President, mimi naweza kitu naweza muomba kabla tuingie hiyo next government, either one term ama two term. Hii time yenye yuko acheze na mshahara ya polisi. Polisi apewe mshahara. Polisi apewe.
Hiyo inaingia Julai.
Hiyo ni by July.
Hiyo ilishakuwa ilishapita.
Ni sawa.
Unaona kama sahii ukicheki. Sahii at least hiyo promise tu.
Design ukirudi saa hii.
Sahii jo ambia Ruto tu hivi tu.
Kama itakuwa ni sawa. Kama
Mchapie tu. Mwambie tu niaje mimi nirudishe kazi na bora kwa community policy na mimi nitasaidia kupunguza crime.
Lakini kwa community policing na media
Au niongelee kivyangu
mtawachana hata na MCA.
Hata MCA sitaki.
sasa, si jengo. MCA naitaka. Wewe hiyo naitaka mbaya sana.
Ukiwa na crown huwezi.
Kitu ya kwanza MCA naitaka.
Oh.
Naitaka na ubaya ndo nikuwe na platform mzuri ya kusaidia watu venye mimi hupenda. So kama mimi wanaweza nirudisha polisi, Mr. President, I can be very happy. And I will be very happy and ready to serve the community more and more than I used to do back in the days when I used to be in the service.
If the welfare is improved, working situation imekuwa improved.
Yeah. Yeah, rules and conditions pia.
Ehe.
Na waache kuona wale ma police content creators ni kama ni watiaji. Unajua wengi wanaonanga ni kama ni watiaji. Wakubwa wa polisi wanaonanga tu watiaji sana.
Kama kuna sanse mimi najuaga na kwa msanii wa gospel. Sijui kama unamjua. Itakuwa nani sanse? Msanii wa gospel.
Mwenye najua ni
Waga na macho nne.
Wako wengi.
wa prison.
Kuna mmoja waga ni sijui nani Steve, sio itakuwa sijui nani Steve.
Sijui ni Big Ken. Mwenye najua ni anaitwanga Big, sijui ni Big Blessed Ken, ni wa prison na kwanga Makueni County.
Kuna huyo si wa nini, huyo si wa prison. Huyo ni AP. Ni AP hata tushaimeet naye.
Hiyo si hiyo si mjui huyo.
Huyo hata sio, naye anapenda pia mambo za community. Hata mimi nashangaa. Mbona huyo sanse akuweke down hivi?
Unajua kitu moja ilichangia ile life napitia sahii, sijui mbona vitu zangu zilikuwa zina trending sana. Mimi nikileta kwa video kalikuwa tu kanasonga.
Mm.
Mkikumbuka mama fulani nilisaidianga akiwa amelewa na familia yake. Hiyo video ilienda viral sana. Kuna kijana nilishikanga kiba billboard, zile lights za billboard za Jambo Jet. Hiyo video pia ilisonga sana. Unaelewa? Kuna ile video ya Ng'ang'a nikipasha Ng'ang'a juu yule mama alimfukuza kwa kanisa akimwambia ende station akasaidiwa na mapolisi. So vitu zangu hii life yenye niko sasa inachangiwa sana ni zile video zangu zilikuwa zinasonga back nikiwa kwa community, nikiwa kwa service that is. So mi kama wanaweza nipatia another chance, second chance. Mimi I'm a very good police officer. Na sijai kosa kuingia kazi.
Mm.
Mi sina complain from my OCS ati nimekosa kuingia kazi.
So ukiwa sanse ulikuwa constable ama ulikuwa
Constable bado.
umepandishwa madimanga?
Mi nataka hiyo kuwa kwa constable. Juu wakubwa wengi wanaonanga tu raia tu wako tu hawana time. Mi nataka nikuwa constable ndo niendelee kumingle na raia. Yeah, na ikibidi sana ikienda sana isifike kwa OCS inspector.
Hauoni kama hiyo ukifanya job poa na community gava ile madimanga vile upandisha kama boxer hivi nini?
Ai, hiyo ya, naweza furahia na pia ni it's a way of giving back the officers to the good officers, unaona. Na ingekuwa ni kuleta hizo madimanga wangekuwa washaleta kitambo sana nikifagia mtaa. Where were they? Si walikuwa naona, huwezi niambia president hajaona vitu zangu. Ai, huwezi. Mimi niko sure ashaziona. Yeah, niko sure Murkomen ashaona vitu zangu. Lakini what they did ni kunipiga transfer. Hivyo tu, unaona.
Juu kuna sanse sijui nimeona sanse amevukisha msako na challenge hivi kwa barabara, naona tena huyo sanse ametrend amepandishwa sijui kakoplo.
Pia naweza ekelea pia community ama tribe. Unajua ukiwa na watu wengi wakunu wanakushikilia vizuri, hizo madimanga pia zikuja. So pia nataka ni blame pia Kamba community.
Wakamba community walilalisha sana on my side. Na si ati nawategemea, but walilalisha.
Walilalisha.
Walilalisha sana. Juu ukiangalia hizo community zingine wao hushikilia watu wao, wale watu wanajivunia. Unajua hakuna kitu poa kama kuona msee wa community yenu anafanyanga vitu mzuri. Ya, huyo jamaa ni wetu. Huyo jamaa si ndio tumefanya kafika hapo, unaona? So community ya Kamba, through Mr. Former Vice President Kalonzo walilalisha. Yeah, na mimi siogopi kusema hivyo. Walilalisha tena vibaya sana kusema ukweli. Juu ingekuwa ni kitu ya kunisaidia.
Wewe unachomea
Ukisema walilalisha, unaanza kupiga hesabu ya ile 40 years hapo.
Ah, sijaguza hizo za 40 years.
Unachomea presidential candidate.
Ah, kama hizi badilisha zile vitu ndogo ndogo zenye tunaona, it doesn't deserve. To be honest, it doesn't. Yeah, let's be honest.
Na Wavinya Ndeti.
Ah, huyo sasa ni nani unataja kwa podcast? Hao ni watu uliona juzi anakimbishwa na mavijana juu ya kulipa kijana mwenzetu.
Hiyo nani ya Sami Kioko.
Ya Sami Kioko. Mbona unafanya youth man hivyo kusema ukweli? Na wewe ni mama, wewe unajiita mama.
Basi walisema Sami Kioko alibroker deal. Nao wakalipa mwenye alifanya job, akasema hatulipi broker.
Kama mwenye alikuwa mwenye deal alilipwa, kama Kioko alikuwa broker, broker angetulia, angelambishwa zake atulie. Huwezi kuwa kazi ni yako, kazi ni yako lakini ndo alileta pepa sama bla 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 na ulipwe apige kelele. Si ni kweli? Ukilipwa atatulia. So
So unasema Kamba community hawana ile
hawananga. Kamba community inanga that togetherness. For the longest time Kamba community imeishi na chuki na kutotakiana vitu mzuri, prosperity. Unaelewa? Mimi nakwambia sasa mimi ningekuwa msapere, ningekuwa warrior. Bro, mimi sasa ningekuwa inspector. Juu wala watu wanapendana tu ni ukweli.
Ukitrend hivi ndio wanafurahi, si ati wana jam.
Ningekuwa hawajamii, ningekuwa Mjaluo, ningekuwa nimeshikiliwa na Wajaluo wenzangu. Unaelewa? Lakini ukikuja hapo kwetu wanesa watindata, imani kwa hakuna kitu. Na sasa tunawapiga kiboko, mimi naongea ukweli. Naongea ukweli. Naweza kupata another example. Juzi last year kuna mama tulikuwa tunachangia anaitwa Mama Benja.
Wewe umejua unataka kuwa MCA Embakasi South
Na vile saa hii
Na mimi na wareformisha.
na hapo ndo Kalonzo anashikilia.
Na wareformisha, mimi kura zangu zitoki kwa Kalonzo. Kura zangu zitoki Wiper.
So
Kusema ukweli, kura zangu zinatoka ground. Ground. Na mimi hata sitaki msee anipatie gari ni campaign nayo. Gari yangu ndio unaona venye nakaa?
Ndio hiyo.
Niliamka ngware nikienda kutafuta mei. Kura zangu zinatoka kwa watu, unaelewa? Because I did my part. And we did our part together with these people. So hao wakubwa wa Kamba wanajifanya watakuja kushikilia grao, watakimbizwa. Huyu ni Afande Deeno.
Mbio.
Na sasa na vile na Mike Sonko Mbuvi, former governor Nairobi, venye muona ni msupportive, hamjai patana?
Ai. Awe ni Bazenga. Amenibuyia jiko. Bazenga alinibuyia jiko, hiyo ni nini? Yaani nikambongesha. Yeye alichukulia light lakini nikamwambia ndo nataka. Cause mimi kuna kitu mimi nataka, unaona? Amenibuyia wifi. Ule jamaa amekuwa akinisupport tena vibaya sana. Hata kuna simu alinibuyia, aliniambia atanibuyia simu. So Kalonzo angekuwa kama Sonko, hata sasa angekuwa president. Kusema ukweli, Kalonzo Musyoka, na hii kitu sijaribu kwenda kukata, make sure umeiekelea. Mimi ndo nimesema. Kalonzo Musyoka angekuwa kama Sonko, sasa angekuwa faa. Na siwapiganishi.
Angekuwa
Mimi ni youth man. Mi I don't carry grudges against anyone, unaona? Kama hii ni rangi ya white, kama hii ni Air Force unavalia, ni Air Force unavalia. Kama nimedungia kala, nimedungia kala. Majimaji amedungia boots, ni boots. Wezi ati hizi si boots za polisi.
So
Unaelewa, ni boots. General ni boots.
Utapea mtu dhimangazi iko
Za kufanya nini? Zinaweza muangusha. Zinaweza muangusha. Wavinya Ndeti angekuwa
kama Mike Sonko
kama Mike Sonko, kijana angekuwa anapiga kelele. Unaelewa? Au leaders wengi wa Kamba wengi wamewekelewa hapo na party. Ni party ndio wachukue ikawekelea hapo. Na wengi ni wabaya sana.
Na Johnson Muthama.
Johnson Muthama ni msee tu you fumble na ni msee tu you ride along. You ride along na ile government yenye iko. Amefanya nini community? Mike Sonko amesaidia watu wengi sana. Na si Wakamba peke yao. Amesaidia watu. Huyu jamaa ni jamaa hata unaweza mbeba na mgongo. Ni jamaa hata ukipata naye hata akiwa na shida wewe mwenyewe unaweza mpatia pesa asaidike. Au watu wote wangekuwa Ukambani kumekuwa na leaders wengine walikuwa wazuri, lakini sijui siku hizi wako wapi. Ni kama walinyamazishwa.
Kalembe Ndile.
Kalembe Ndile.
Ebu sahi upatane na Kalonzo one on one. Ni nini utamwambia?
A change. Na aache kuwa mwoga.
Achange na ache kuwa mwoga.
A change.
Eh, achange na ache kuwa mwoga na akuwe akisikia tu shida za watu na si Kamba community peke yao, akuwe na reach.
Na ache kuwa mwoga.
Unajua kitu moja nilikuja kula na binadamu, imagine binadamu hataki umpatie milioni 1. Binadamu hataki umpatie tu mbao. Ile shida tu kidogo binadamu ako nayo ndo anataka tu come through. Imagine tu hivyo. Lakini wewe unataka kuweka pesa, kuweka pesa kuja kunipatia milioni na pia uko na mashida zako. Sio milioni kwanza unakatakata. Si ni kweli? Kwanza unakatakata umalize shida za kwako. Like sasa kabla umalize shida za kwako, si mimi nitakuwa nishakufa. Na nilikuomba mbao kwa hiyo milioni ukaninyima. Ama nadanganya?
So umepatana na Kamba community. Wapee maneno.
Kamba community, kitu ya kwanza wachukue kura. Wapigange kura wale wasee. Kwanza wachukue kura na wapige kura Kamba community. Kitu ya pili, Kamba community sana sana hii generation yetu tuko sahi, tupendane. Tuache kuwa kama wale wazazi wetu walikuanga. Wazazi wetu walikuanga ni wasee hawatakiani. Uchawi ilianza kusemekana kutajwa kwa Wakamba, si ni kweli? Tu reform hizo tabia za kitambo za Wakamba zilikuanga nazo. Sasa hii sitaki niongelee Kamba community at large juu wale wazee naturally wanakuja wakitoka, si ni kweli? Naturally sisi ndio wanakuja kubaki. So ma-Gen Z ama mayouthman wale wa Wakamba wenye wanabaki na wamebaki, tuchukue kura, tulearn kusaidiana na tuache kuwa kama wazazi wetu. Yeah. Hivyo ndo naweza kwanza hapo kukua kama wazazi wetu tu, tuache hizo tabia za kitambo wazee wa kwetu walikuwa nazo. Wakamba watakianangi bro. Mukamba mwana usina kukina no kukina kitanze kivyo.
Ken wa Maria venye ameinuka.
No kukina kisando. Unasikia? Mkamba atakukanyagia, si ati ni hataki kuona ukiprosper. Wakamba wengi wako hivyo.
Vile nimeona Ken wa Maria aliinuka Katombi nani.
Ehe. Sijui waliinukaje. Na pia ni talent, unaelewa? Sijui venye wao waliinuka. Ni kweli, mimi nakwambia facts. Ni kweli.
Ni Mungu.
Ni Mungu. Ni Mungu na kujitambua.
Alright, safi kabisa Afande Deeno.
Yeah.
All the best.
Thank you.
Tunakuombea mema, tunakutakia mema. Kitu yote una wish for, tunaomba ikam. Kama ni kurudi kwa force kwa hiyo position una feel unaweza serve the people better, so be it. Kama ni hiyo MCA, so be it. But all the best in your life and your family. Leo nimejua uko na family na watoto, sikujuaga.
Mimi nishaona dota wake na nilimwona tu online huko ameenda shule.
Yeah, niko na bibi mrembo sana learned. Amenishikilia sana with lots of respect.
Safi.
Na unajua mwanaume akishapata bibi amesoma, hiyo ni plus. Warembo huku nje, kuna warembo ni warembo huku nje, lakini mentally si warembo. So imagine umepata bibi mrembo na amesoma na anakurespect.
Ama unapata bibi mrembo na hajasoma.
Mimi ni drop out. Eh, hiyo nakurudisha nyuma. Huyo nyang'anya hawezi prosper ukiwa na yeye. Kusema tu ukweli.
Si wanasemaga ati ile backbone ati sijui ukiona lion ame close, ati lazima kuna woman. Unaamini hizo? Na woman akuwa hata amesoma.
Huyu unajua huyu lioness anaweza kuwa ni mama ya lion. Si lazima ikuwe ni bibi yako. Inaweza kuwa tu ni hata inaweza kuwa ni a friend, a lady friend mwenye amekushikilia. Si lazima ikuwe ni bibi yako. So kwa mwanaume, wanaume wengi wenye wameinuka, mimi na feel kumekuwa na either dem tu fulani mmoja, si lazima kuwa mrembo but ako msharp. Ukishapata dem msharp hapo hivi, chances za mwanaume kuenda sana, kuenda far ziko high.
Ziko high.
Yeah. Lakini ukipata mwanamke duanzi, utakuwa na make step mbili anakurudisha moja nyuma ama zote mbili nyuma tena, unaona? Juu huwezi niambia ati nimepata ngiri 10 na hizi ngiri 10 unataka ngiri 3 peleka salon, unataka ngiri zingine si fulani fulani ununue nguo, ama zote unataka tununue TV. Lakini ukipata a wise lady atakwambia wacha tukae na hii TV tuko nayo ya mkopa ama aka kadogo tuko nako, hiyo pesa either tuweke kwa savings ama tufungue ka investment mahali. Unaelewa?
Ama uanze mambo ya mahindi.
Ama atakwambia
Ama mambo si ndio investment sana.
Ndio hiyo.
Ama anaweza kutuma nyumbani twende tununue mabati ama twende tununue mbuzi. Like atakuwa anakuchanua kuliko unajua hii msoto pia inachangia watu kukosana kosana, hii kusota pia. So ukikuwa na msee anakupiga demo, anakupiga challenges, anakuchallenge, Deeno umepata thao 10, umepata thao 5, hii tusikule hii pesa yote. Wacha tukule tu ile tulikuwa venye tulikuwa tunakulanga chapati dondo, tukule kule hiyo, hata kama utakununua kanyama siku moja, hebu kimbia nyumbani uangalie, si tuko na land nyumbani, enda ununue mbuzi moja. Lakini hawa sasa huwezi kuambia hivyo bro.
wewe unaamini Deeno, unaamini dem anaweza kupenda bila do?
Wangu alinipenda bila do. Na amekaa na mimi bila do.
Wewe wacha.
Wako wengi. I swear.
Ulimpata ukiwa na crown?
Si, crown si pesa. Kwani askari ako na pesa ngapi? Majimaji.
Unacheza na power wewe.
Power ndo.
Hiyo ni power.
Kwani utakula power? Utakula power?
Ah, hiyo ni manga.
Ati
Hii ni mango ndo
Security,
ati
utakula.
security.
hazi yangu ni sanse.
Ah, yeah.
Hebu imagine unaingia na G3 kwanza.
Alafu unaingia kejani na na G3.
G3 huwezi ingia, G3 haiwezi leta sembe kwa nyumba.
Haileti lakini
Ukitoka tu mahali inatoka tu.
si ati inatoka, kuna tu hiyo
Wana
Ka respect.
security. Chali wangu.
Ni sanse.
Eh, huu ni wangu.
Si ati ni sanse.
Huyo ndo chali yangu huyo anavalia uniform.
Ona sasa.
Kuna wanawake wengi sana, wengi sana wako ready kusettle na boy hata ana pesa. Wako wengi sana, wengi.
Anaweza kuvumilia kama hauna.
Na anavumilia
Wako unasema amekuvumilia kama hauna.
bila msee.
Huo mama ulimtoa wapi?
Huyu mama tulipatana na yeye Bondo.
Bondo.
Bondo. Si mimi nilikuwa Sanzi, nilikuwa ni station inaitwa Kala.
Ukiwa sanse.
Na wao walikuwa Jaramogi Odinga University kwa Bondo. So hiyo siku nakumbuka vizuri huko tumeenda swimming pool na mabozi wangu wenye tulikuwa tumepost. Hiyo station yetu tulipostiwa vijana watano from Kiganjo direct. Vijana watano. Na tulikuwa na vingi fun na wao. Each and every time tulikuwa, each and every weekend tulikuwa tunaendanga swimming pool Bondo. So venye tulitokanga Bondo, tumetoka mashukisha hapo vibanda za ma students. Mimi niko na nuru gizani.
Eh, toto hizi.
Ulimwona kwa swimming pool?
Sasa tumetoka swimming sasa. Tumetoka swimming tukaenda kukula. So na kupanda gari ndo turudi Akala sasa kutoka Bondo mpaka Akala. I guess hii kama si 100 ni 70. By then ilikuwa 50 bob. So niko na mtoto mrembo akitoka kwa shule, kwa gate. Unajua sasa nimezoea Wajaluo.
Ah, toka kwa shule.
Kwa gate ya shule sasa.
Ehe.
High school ama?
Ilikuwa weekend. University Kole.
Okay.
Jaramogi Odinga University. Niko na demo mrembo. Wale nilisemanga huyu ndo bibi yangu.
Ni nini uliona?
Na saizi uko blue collar iko sawa.
Tulikuwa tumetoka swimo.
Oh.
Au ulikuwa tu na plain clothes? So wewe ni nini uliona kwa dem?
Tulikuwa mraia.
Ni haga, juu ni mjaka.
Ehe.
Ni haga ama ni black beauty ama ni ya yellow?
Ali ni Mkikuyu. Bibi yangu ni Mkikuyu. Kitu ya kwanza ni rangi.
Ni ya yellow.
Mtao, mtao.
Yellow. Ai, nikuonyeshe. Ni mali. Bibi wa kwangu ni mali msee, sijui kama sasa ameweka DP ya kwake.
Umemzalisha watoto wangapi?
Sahi mmoja, tuko na mmoja sahi. Huyo mwingine nilipatanga nikiwa nini? Nikiwa kole. Hii wenye unaendanga tu nyumbani alafu shughuli zina happen.
Ukafanya mambo.
Nikafanya kutesti jembe.
Simba. Simba.
Chimba chimba.
Nikatesti kama jembe naweza fanya kazi na yenyewe ikafanya.
Na huyu mama anajua uko na mtoto mwingine nje.
Alikuwa anajua this is us mwaka ya kwanza hiyo. Tunaona ni mali.
Ai.
Hiyo si hiyo huyu kwela si wa kuondokea.
Ah, hii.
Nione kitu iliangusha karao.
Hiyo si kwela, nalipsha.
Huyu ndiye alikwambia uuze mahindi ya
Huu ni bro wake.
Huyu ni mimi. Huyu ni mimi back in the days.
Huu ni wewe wapi?
Huyu ni mimi kabla nianze kuzeeka juu ya mashida.
Wewe ulinona.
Sikuwa nimeona, nilikuwanga tu hivyo unaona.
So huyu ndiye alikwambia uuze mahindi.
Huyu ndo aliniambia ni zamani. Ni Mkikuyu. Akili ni ya Mkikuyu, biashara pale lazima zikuje.
Pesa shida.
No, kinya pesa si. Unaona? So wacha tuseme ile first love ilinivutia kwake. But hata kabla ya cross hiyo barabara niliambianga Mungu nisaidie huyo kwa bibi yangu. Wallahi hiyo siku siwezi sahau bro.
Eh, yenyewe ni toto.
Niliambianga bibi Mungu nisaidie.
Love at first sight.
So ulienda ukaomba, uliambia tu jajaje unipe tuto.
Nipe huyu. Kabla hata kuja nilikuwa na meza tu mate wallahi nipatie huyu.
Sasa ulianzaje? Ulianzaje kumnini?
Venye alikuja nilikuwa na mavijana wengine wa nyumbani kwetu walikuwa wanasomanga Jaramogi Odinga. Wakaniambia, nikamwambiaje, nikamwambia huyu demu namtaka.
Eh.
Wakaniambia huyu demu hata haongeleshangi mtu. Huyu hata hawezi kuongelesha. Nikamwambia ngojeni muone, unaona?
Ukampulizia za kitui.
Hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo venye alikujanga mimi nakuanga msee, mimi hujoke haraka haraka. I'm a free thinker. Mimi hujoke easily. So venye alikujanga nimeanza kumwaga mistari za kwangu. Nikamwambia kwanza salimia hao. Kuwasalimia mimi kwangu nikamwambia mimi nataka hug. Kushikilia manzi nikasikia tu roho inapiga msee.
Eh?
Nasikia tu nimefika.
Unasikia?
Kunipatia namba, hii namba ikaingia tena mteja.
Eh.
Ai, ai, ai.
Wewe nirudi tena ama nifanye? Sasa ashapiga kona, unajua sasa huko ni machoche.
The day you'll never forget.
Ashapiga kona. Mimi nikamtumia kitext. Na yeye pia ni kama pia alikuwa ametumwa na Mungu. Venye alifungua simu akanitext back. Nikasikia roho imetulia. Ndo hapo ule demo alinipigishanga wall ya miezi 6.
Hmm?
Miezi 6 bila hata kumguza.
Ah.
Na nakuja sleepover.
6 good months.
Yaani una doze.
6 months. Ah, hiyo ni kidogo.
Na yeye.
Unajua mimi na imagine kwa mkoko imechangamka.
Walai manze, hata sijaimuona, hata sijaimuona walai.
Mkoko imechangamka.
Ah, 6 months kidogo.
Ai, ni mingi wewe unaongea nini?
Hata mwezi.
Kwani inafaa siku ngapi?
We.
Wiki 2.
Wiki 2.
Ushasoma katiba, si ndio?
Ukishapenda mzee na unaona future ilivyo, funguka.
Eh.
Lakini nilikazia.
Na
Amelelewa nini mkadho damu. So ni respect but aya alinikulisha dimanga 6 good months. Ndio nisome katiba mzee.
hata mahug una hug lakini kiss romance.
Mate napewa vizuri, kisi napewa. Romance hakuna, hata kuoga naambiwa toka nje nivalie nguo ama nitoke.
Ah, ya.
Ah, hiyo ni kweli hiyo.
Walai sikudanganyi walai.
Na mnaitana boyfriend na so unamuita baby.
Bado naambiwa ni wewe. Manze, si lazima ung'ang'ane.
Lakini baby hapo tunaendelea.
Siku alitii hivi.
Siku alitii, niling'ang'ana. Uzuri nilimpata akiwa vajo, alikuwa vajo.
Wewe.
Alikuwa bado.
Alikuwa vajo. Bibi yangu mimi ndo nimerarua, alikuwa vajo. Manze nilifurahia.
Wewe
Mimi ndo nilitengeneza njia.
ndio ulitoa hiyo gari nini?
Sasa sijui kama kuna wengine walitoa hiyo gari parking bado after nimefungua.
Eh? Eh.
But nampenda sana, ni mbwa appreciate sana. Yeah, kutoka hiyo na kwake pia nilikuwa naendanga. Na bado hakuna kuguza. But no thank God.
Maparo ushawaona.
Mamake amezaliwa Dando pia yeye. Wasome Dando.
Basi mmepatana.
Mamake ni best yangu. Watu tulienda kwa guka na mzae, nimeenda kwao mara mbili. Kwao ni Murang'a.
Dandora la. Ah, Murang'a top.
Haiko.
Murang'a top.
Dandora love.
Mademu wa Murang'a wanajua kupenda. Ukipata bibi mkikuwa Murang'a, I swear atatulia. Si ati nini, atatulia. Juu yenyewe ukiangalia huyo mdemu venye ni mrembo na who am I? Who am I, kijana kutoka Kitui, sina, I have nothing. Hata hiyo nothing sina.
Sasa mtoi ako how old?
Miaka 3, kijana wangu pia ni handsome, acha nikuonyesha, very handsome kid.
Ayelo.
Ai, mtoto mrembo hapo. Sijui
Sasa unapanga kumdunga wa junior wangapi?
Nikipata kiti ya MCA nataka watoto 6.
Na usipopata?
Wawili wanatosha.
Hauamini unaweza pata watu wengi bila kupata kiti MCA.
Tutakula nini? Tunaweza pata lakini shida tutakula nini? Hapo ndo.
Mahindi inaweza geuka malori.
Mahindi sina.
By the way, mind pia inaweza, ni ukweli sikatai.
Inaweza mea.
Ikageuka malori, unaweza
Sasa kama mtu anafanya job inda, mtu anafanya job inda 350 kwa siku na ana watu sita.
rudi force level ingine sasa.
Huyo anatesa watoto.
Ndio mwenyewe anaingiza.
Huyo anatesa binadamu.
Ai, mtoto mrembo.
Mtoto wangu.
Ah, top, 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 top.
Alinizalia mtoto mrembo sana. Sasa kama huyo ni kijana, sasa msichana sijui atakuwa anakaaje.
Sasa sijui, cheza kama wewe.
Mali, mali. Wacha nipate kiti ya MCA nimpige mapacha kwanza hapo hivyo.
Cheza kama wewe.
Na watoto wengine si.
Sasa kwanza anafaa kuwa amejaa saa hii.
Ah, hii kiti lazima ikuje.
Amepata kazi juzi.
Sasa anafaa kuwa amejaa.
Unajua by the way Sagodi manzi, Sagodi kuna venye manzi ujibu. Sisi wote tumekaa, bibi yangu alipata first class honors back in university. Na tumekaa hiyo miaka yote bila yeye kupata kazi. Na imagine akaitwa interview juzi juzi. Na hiyo siku anaitwa kazi. Ndio na mimi naanza mahindi. Manzi tulikuwa tunapiga mahesabu ataenda atapata tutatoa wapi fare. Wallahi kwanza kama kuna kitu tulikuwa tunasumbua ni fare. Ataenda Westlands na pesa gani? Kusema tu ukweli. Manzi nilikuwa nahangaika.
Sasa haujaanza mahindi bado.
Sasa tujaanza, si ni mwezi wa tatu sasa, mwezi wa tatu. Hiyo pesa nilikuwa naenda nayo hizo ma interview hizo tulikuwa niliuzanga mbuzi. Mimi ni msee niko na mbuzi mingi over 30 nyumbani. Nikauza mbuzi nikampatia hiyo pesa yote ilikuwa ngiri 10. Nikampea. Nikamwambia hiyo pesa wewe mimi ndo nikikuitisha utakuwa unanipea. Si wewe ukiniitisha sasa. Wewe kaa tuna. So ndio alikuwa anatumia. Mimi na respect bibi yangu na namwamini hata accounts zangu yeye ndo ana run. Password kila kitu yeye ndo ako nayo, unaona?
Pin mpaka enda kunayo.
Kila kitu, hata pin ya polisi yako ako na kila kitu.
Pin ya ATM.
Ni wangu, kwani ni wa nani? Si ni wangu? Kwani ni wa nani? Kwani bibi yako ni wa nani?
Ni wako.
Alafu kwani unataka hizi vitu ukikufa sahi, vitu zangu bibi yangu yeye ndo ako nazo.
Unajuaga, wewe unajua hawa watu wewe. Unawajua vizuri. Wajui.
Ukishamchukua, kitu moja nipenda kuambia wanaume, huyu mtu akishakuzalia binadamu, akishakuletea a copy of you, huyu mtu hakuna mahali ataenda. Hata akienda, ataenda na copy of you. Wacha akakulia ile mali umetafuta. Wewe ulikuwa unatafutia kina nani? Ukikufa sahi, wataanza kupigania na una hata hujawapea pin. So hiyo pesa ya mbuzi venye nilimpatianga, nilimwambianga wewe mimi nikisota mimi ndo nikuitishe.
Mm.
Wewe nipe. So hiyo ndio ilikuwa pesa alikuwa anatumia tumia kwenda interview, zikakuja zikaisha. Akakuja tukamaliza close to 2 weeks.
Kauza mbuzi zingine.
Sasa si ndo anangojea kuitwa sasa. Sasa siku anaitwa aende kazi na mimi ndo napata ndo naanza shughuli ya mahindi.
Mm.
Na kabla hata afike ofisi mahali ameitwa, nishamaliza kuuza mahindi, nimemtumia do. So
Yani hata hiyo ya mahindi hiyo siku pia ni yeye.
Nimtumia ngiri, nimwambia ndo jibonde.
Enyewe ni mtu wa nguvu.
Eh.
Mi napenda, wacha nikwambie kitu moja.
Ukipenda unapenda na roho mzima.
We penda.
Kakinuka inuke mara moja.
Uanguke ukufe. Kama mtu hajai kuwekea sumu ukufe, ataiba pesa zako apeleka wapi? Kwani what is money? These are flowers.
Yeah.
Hizi ni vitu zilikuja na wazungu, zilikuja kutufanya tuchukiane. Kweli? Kitambo ulikuwa tunaishiangaje? Kitambo ulikuwa tunaishiaje? Barter trade.
Mm, mm.
Na tulikuwa na kamshi ingine mzuri sana na barter trade. Lakini hii pesa imekuja, wasee wameanza kuchukiana. Hii pesa imekuja, wasee wameanza kuuana. Sasa bado unataka bibi yako akufe na shida ukiwa umefungia milioni kwa akaunti yako. Na umsaidie aje na ako na watoto wako.
Aje.
Aje sasa. Mbona tena? Mpatie kila kitu. Hii ni challenge, najua haija kubamba lakini patia bibi yako kila kitu a control.
Mimi unajua. Kwa hivyo hujaionyeshwa kivumbi na umande.
Mimi sijawahi. Mimi sijawahi.
Ah, basi ndio maana.
Sijai kuona kitu ya kuonyesha kitu.
Mimi sikuombei.
Hajaonyeshwa juu anapenda.
Sikuombei lakini sikuombei lakini
Unaona juu anaachilia gas. Anaachilia system zote.
Sasa hizi siwezi onyesha juu nisha settle.
Mm.
Unaelewa? Na pia akionyesha kivumbi already ako na mtoto wangu. Sasa si mtoto atakula pesa.
Mm.
Yaani vile tu mimi naweza kuchapia. We kaa tu, we omba tu Mungu ukuwe tu poa.
Na unajua, ni ukweli, unajua Mungu akishakuletea mtu mzuri, no matter what, huwezi onyesha kivumbi.
Juu ama uma
Mimi nakwambia tu hivyo.
umekaa naye how long?
Tangu niandikwe miaka sasa ni miaka mwaka wa 8.
8 years.
Si nilimpata akiwa first year na mimi nikiwa kurutu.
Mm.
Ndio tumetoka Kiganjo. 2017, 2018 up to now. Tumekaa naye. Tumekosana, tumerudiana, tumepigana, tumevurugana, a lot of things na bado tuko pamoja.
Huo ni wako.
Kama huyu ni mtu hajaniacha time tumevurugana kabisa na sina kitu, ataenda wapi?
Huo ni wako.
Huyo ni wako.
Huyu ni wangu. Huyu nyang'anya ni wangu.
Huyo sema ni malaika.
Huyu ni wallahi, huyu ni malaika msee.
Sema ni malaika.
Kusema tu wewe.
Sota tu kidogo.
Nimesota mara mingi.
Uanze kuona, yani sasa unaona kama saa huyo wako mimi nakwambia ni malaika. Kuna wale watu wanakuaga nao kuvinje. Ushaikaa kikao na wanaume
Mara mingi sana.
ukasikia malilio ya
Wenye huonyeshwa kivumbi, unajua wanawake wenyewe kuja na kivumbi na wanaume huonyeshwa kivumbi ni juu hujakaa sana na mtu kwanza ukamlani. Nimekwambia huyu mzee wa kwangu amenikalisha miezi 6 bila hata kumguza. So alinijua na mimi nikamjua.
Kwa hivyo inatakana tukipata tuna jembe
Nilimlani. Una hold tu.
Unaachilia gas.
tuna eh?
Wewe do yako ukichukua unamwekea, enda na anaamua venye
Una
Wacha atawale.
anaku.
Wacha atawale. Leo unajua kwa kila hakunanga kitu moja.
Yaani unatoka nje do yote unamwekea alafu enda anakupanga.
kuna beste yangu, kuna beste yangu yeye alikuwa ana save kwa account ya wife.
Wacha akupange. Hiyo ni blunder. Mimi sijasema usave kwa account ya wife. Usisave kwa account ya wife.
Na wangu saa hii juzi amechangiwa rudio shago.
Ehe.
Juzi.
Hizo kesi ziko, lakini get me clear. Usisave kwa account ya wife. Unajua sasa ni kitu kingine tofauti.
Mpe do.
Mpe do, mwagie mama do.
Mm.
Mwagie do. Unajua ladies are like flowers. Unaona?
Mm-hmm. Yeah.
Ukimpamba na pesa pia anapambika. Lakini unafinya pesa, ataparara. Unajua mwanamke akiparara kanga vibaya. Sasa mimi nimeparara. Lakini sasa hata naweza wa dem mwingine mali safi. Nikiwa nimeparara hivyo. Lakini dem ameparara kupata chali mfiti ni rare sana. Ni rare. Ama nadanganya?
Nakuombea.
Alright. Story imekuwa fiti kabisa. Imekuwa ni true ghetto story na Afande Deeno. Young man ana look ahead to a very great future. Naweza mwita community champion. Brand yake ni hiyo community champion, whether kuwe police, whether kuwe MCA, whether kuwe leader, whether uze mahindi, around him utapata community, na hiyo ndio true ghetto story. Tunamwish all the best. Meanwhile, subscribe, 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 share. Now the story ni kubwa kabisa, iko na family background ya Afande Deeno. After hii utamjua kabisa pale ametoka, venye amefikaje, venye aliingia kwa police force, venye alitoka kwa police force, ati venye alichujwa kwa police force. Iko na love story, gender based issue, how he met his lovely wife, Angel Malaika. Utalearn vitu mob sana za mtaa. Thank you for watching. Subscribe and share, and all the best.
Thank you. Thank you for the time.
Big up, big up.
Thank you for the platform.
Fuate shughuli zetu, subscribe. Pia mimi niko na channel Afande Deeno na tupendane.
Kabisa.
Tupendane. Na pia raia wapende polisi.
Raia wapende polisi.
Raia wapende polisi.
Hiyo ni poa sana. Na wananchi waache mambo ya mob justice. Ni poa pia kupatia kijana second chance. Leo unaombaga Mungu ukisema patia kijana second, nisamehe kwa zile mashida nimefanya, makosa, nisamehe pia walani.
Pia walani pia.
Wananchi.
Sure. Sure, walani.
Justice, wameua vijana wengi.
Wengi sana. Na kuna wengi innocent imeuliwa. Lakini pia hapo pia si ati na support mob justice. Ukiona mzee amepigwa na mob justice jua ameonekana onekana. Pia vijana wa change. Yeah.
Kosa tu. Na sichangii crime. Mimi siwezi penda kuona kijana akidhulumu mwananchi mwingine. Na pia siwezi ona mwananchi pia akiua mwananchi mwingine.
Kidogo kabla tumalizie Gidi na nikisupport story huyu jamaa. Si unajua Total pale Dandora, Total. Hiyo njia ya kuingia na kwa maji. Hiyo estate ya Umoja bla bla bla. Hapo reli. Nilikuwa na boys wangu anaitwa Manu, tulikuwa tunazunguka naye back in those years. Kuna mwanamke alikuwa na mimba. Akienda kuvuka tu, sijui by then ilikuwa simu gani zilikuwa Motorola ama ni gani zilikuwa zina trend hiyo miaka. Unajua mama alidungwa daga na kijana juu tu ya simu. Simu tu, boli ikaanguka, mama akakufa. So kusema huyo kijana apatiwe second chance after doing this si fiti. Mavijana tu watu waachilie, waondoke tu crime. Yeah.
Painful. Thank you.
Parting shot.
Hiyo part.
Nimekupiga 10 nil. Kila wewe mother mpaka hata wewe
Umeivi.